Amen, amen, amen. Bwana asifiwe asubuhi ya leo. Unaona ya kwamba leo tumefunga mafua. Ukiangalia pande wangu hapa, kila mtu amefunga, ni kwa sababu tunataka kuheshimu serikali yetu, na sio kuheshimu serikali yetu, ni kwa sababu ya afya yako mwenyewe, kwa sababu huwezi ukakaa vile unataka.
Ndio.
Wakati huu ni kujiangalia. Kwa hivyo mahali pote ulipo ujiangalie, uone ya kwamba umetii, umekaa mita 2 kwa mwingine, uone ya kwamba umekuwa msafi, unaosha mikono sabuni, umekuwa mtu ambaye umejitenga na ugonjwa ya corona.
Ndio kabisa. Ndio.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa hapa asubuhi nyingine njema ya kumshukuru Bwana. Ni asubuhi njema kumwambia Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Habari ya kanisa, Bwana Yesu asifiwe mahali pote ulipo.
Amen.
Unajua kanisa, hata kama tunaona ya kwamba tumefunga ile mijengo ambayo tumejenga na mikono yetu, kanisa la Kristo liko uhai. Sisi ndio kanisa lililo uhai. Maandiko inasema ya kwamba tumejengwa juu ya manabii na mitume, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Tukijengwa juu ya Kristo, kanisa linasimama na Mungu anaendelea kutuinua na kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine njema, nataka nikuambia kwamba tumerudi hapa kama vile tulikuwa hapa Jumanne, Jumatano. Hatukukuja siku zingine kwa sababu kulikuwa na wachungaji wengine walikuwa nakuja, na tunasema ya kwamba Yesu yuko uhai, yeye hajakufa, hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Yes. Yes.
Hawezi akabadilika. Mwanadamu anaweza badilika, anga inaweza badilika, hewa inaweza badilika, lakini Mungu hawezi akabadilika.
Ndio. Ndio. Eh.
Saa hii umeamka asubuhi ukakuta jua limewaka, lakini unakuta mawingu imekuja, kwa sababu ni Mungu aliumba na yeye ndiye ako na ansa ya kila jambo.
Kabisa. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikuambie mahali ulipo, ni wakati wa kupigia mwenzako simu, mwambie kwamba tumeingia kanisa leo asubuhi.
Ndio. Yes.
Umwandikie message, mwambie tuko kanisani. Na tena kuna SMS tuandikie pale, utuambie mahali pote unatutazama, na tutashukuru na Mungu atakubariki sana.
Ndio. Eh. Ndio.
Tukimaliza haya tutakuwa tutaombea watu wote, ni kwa sababu leo tutasoma neno, tutahubiri na Mungu atatubariki sana. Na naamini ya kwamba mahali ulipo hautakuwa vile ulilala jana.
Yes.
Leo ni asubuhi nyingine njema. Maandiko inasema ya kwamba kilio inaweza lala usiku mzima, lakini asubuhi ni shangwe na haleluya.
Eh. Ndio.
Wewe hujaumbwa ukae na machozi kila wakati. Mungu amekutengeneza kwa sababu anataka kujitukuza na wewe. Na najua ya kwamba Mungu hawezi jitukuza na mawe, Mungu hawezi jitukuza na miti, Mungu hawezi jitukuza na vitu vyote.
Ndio. Eh. Eh.
Lakini kuna kitu moja Mungu anajitukuza naye, ya kwamba anaishi juu ya sifa za watoto wake.
Ndio. Amen.
Tumeamkia sifa asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba ile sifa imeendelea hapa ni ya kumtukuza Bwana na kukuambia kwamba kanisa haijaisha, kanisa linaendelea.
Yes. Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanauliza kwani kanisa lilifungwa? Hiyo ni nyumba. Biblia inasema Mungu hakai katika nyumba zinazojengwa kwa mikono ya wanadamu.
Ndio.
Anaishi katika nyumba anayojenga mwenyewe.
Yeah.
Wewe ndio kanisa, wewe ukisimama na utakatifu, wewe ndio kanisa la Kristo.
Yeah. Yes.
Wewe ndiye Mungu anakona haja na wewe.
Ndio.
Wakati Yesu atarudi, hatarudia ile kanisa tumejenga, hatarudia ile mijengo tumejenga ya Jesus Winner, hata kujia hiyo kanisa nyinyi mmejenga, atakujia wewe wakati karubeta italia.
Uh-uh. Ndio. Ndio. Ndio.
Haitakuja kwa sababu ya jina kubwa, itakuja kwa sababu ya wenye haki ambaye wameokoka na wanamngojea Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Wewe simama imara, ujue ya kwamba haya yote inakuja itapita.
Yes. Ndio.
Kuna wakati kulikuwa wakati wa gharika, na nikasema wakati uliopita Jumanne ya kwamba hata wakati siku 40 mafuriko iliendelea kunyesha, naye safina iliendelea kuinuliwa.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Mimi nataka nikuambie, ingawa magonjwa inaongezeka,
Oh yes.
Eh.
Mungu anaenda kuinua watoto wake na anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Hallelujah.
Jesus.
Nataka tu niguze neno ya kutuelekesha, ni ya kutuelekesha. Mimi sio mhubiri leo, ya
Ndio.
Ndio.
kutuelekesha. Tukisoma hiyo neno ya kutuelekesha, neni nitaomba tuabudu wimbo moja, alafu nialike Apostle James Kiongo.
Mm.
Yeye ndiye atatupatia neno siku ya leo.
Oh yes.
Na Mungu atatubariki sana.
Hallelujah.
Pastor Mathenge, fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaiah 46 mstari tu wa 3 na wa 4 peke yake.
Ndio.
Kwa sababu naongea neno kwa sababu ya shosho wako nyumbani. Unajua saa hii wazee wale wako na miaka kuanzia 60 wanaona kuisha kwa sababu wamesikia ugonjwa inakuta wazee.
Ndio.
Mimi nataka nikuambie mam, shosho, hautakufa guka.
Haukufi.
Eh.
You are not going to die.
Ndio.
Hautakufa.
Hautakufa.
Umetuzaa ukatulea.
Ndio.
Ndio.
Kenya haitabaki na yatima.
Mm-mm.
Ndio.
Kenya haitabaki na wajane.
Oh yes.
Kenya ni ya Mungu.
Ndio.
Hata wazee wako na sababu ya Mungu.
Ndio.
Yes.
Daudi kuna siku alilia Mungu akamwambia, Bwana, hata wakati kuwa mzee usikuje ukanisahau.
Oh yes. Ndio.
Ndio.
Na mjue ya kwamba Mungu hatatusahau.
Oh yes.
Na ndiposa nataka tusome hiyo kitabu, ndio wale wako nyumbani mashosho, wale wako nyumbani wanaona ya kwamba wataisha na ugonjwa.
Ndio. Oh yes. Yes. Ndio.
Hamtakufa nyinyi, hamjaandikwa kukufa.
Ndio.
Hamjaandikiwa hata ugonjwa wa corona ndio itawaua.
Ndio.
Hapana.
Kuna wale wameandikiwa. Kuna wale wameandikiwa.
Ndio. Oh
Hata Yesu alisema ya kwamba wale wakupotea ni wakupotea. Na imeandikwa kuna wakupotea.
Ndio.
Na imeandikwa kuna wakukufa na corona, lakini si wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si wewe, wewe utakufa na
Amen.
Wewe unaishi.
corona.
Hey.
Hebu soma Pastor Mathenge, umefika?
Isaiah 46.
Mstari wa 3 na wa 4, na alafu ndio tuweze kuomba. Tukimaliza kuomba tuimbe pamoja, then apostle asimame.
Sikilizeni enyi wazawa wa Yakobo.
Sikilizeni enyi watu ya Kenya na watu wa Mungu wale wameokoka na wanamjua Mungu na wanatarajia Mungu. Amen.
Nisikilizeni enyi mabaki ya watu wangu.
Nisikilizeni nyinyi mabaki ya Mungu. Yaani mabaki ambayo imebakia kwa hii mashida yote. Ulibakia wakati wa Ronino, ukabakia wakati wa vita ya Mau Mau.
Ndio.
Haukukufa wakati wa Mau Mau. Haukukufa wakati kulikuwa na njaa ile watu walikuwa nakula gadheka. Haukukufa na gadheka. Wewe ulibaki pale. Wewe ni naongea na wewe. Wewe ni mabaki ya Mungu. Ukiona umebaki hiyo miaka uko naye. Shosho wewe uko nyumbani.
Ndio.
Uko na hiyo miaka uko naye. Wewe ni mabaki ya Mungu. Ndirauga we matigari ma Ngai. Na ndũgũkua shosho.
Niguo. Ndũgũkua.
Hautakufa guka. Wewe ni Mungu amekuweka hapo.
Haukufi. Yes.
Hiyo miaka uko naye ni Mungu amekuweka.
Oh yes.
Hautakufa shosho. Na kutia moyo kwamba wewe ni mabaki ya Mungu.
Ndũgũkua.
Mimi niliwatunzeni tangu mlipozaliwa.
Mimi niliwatuzeni tangu mlipozaliwa.
Niliwabebeni tangu tumboni mwa mama yenu.
Hata nilikuwa nawabeba mkiwa ndani ya, yani unaona mama kazi yake ni kubeba, lakini si anabebaga. Mama ni feso, yani yeye ni kitu ya kubeba, lakini Mungu ndiye anabebaga.
Ndio.
Mama ni kuweka ameweka, lakini Mungu ndiye anabebaga. Anasema niliwabeba hata mkiwa ndani ya tumbo za mama yenu.
Ndio.
Mungu ndiye alitubeba.
Oh yes.
Wakati ilikuwa hata tungetolewa mimba, wakati hata hiyo mimba ingetolewa itupwe, wakati wewe ulizaliwa ukawa shukura, wewe ukazaliwa kwa wewe ni Mungu amekuweka.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ni Mungu amekuweka.
Oh yes.
Hautakufa. Hautakufa. Mungu amekubeba mzee.
Hautakufa. Ndio.
Mungu alikubeba wakati huo.
Amen.
Yes.
Hebu sikia hapa, hata wakati wa uzee, hebu sikia. Soma.
Mstari wa 4.
Nasemaje mstari wa 4?
Mimi ni yule yule.
Mimi ni yule yule. Yule yule, sema yule yule.
Yule
Yule yule.
Ule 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 Ngai ule.
yule.
Ule yule.
Yule yule.
Unajua naongea Kikuyu kidogo kwa sababu niliona mama mwingine Masai akihubiri akataja Kimasai nikafurahi sana.
Ndio.
Ngai uria shosho uria wakumbire niwe Ngai uraria ule Ngai Mungu
Yes. Niguo.
Ndiye anaongea.
alikuumba ndiye anaongea leo.
Yes.
Amen.
Ndio.
Yule Mungu alikuumba ndiye anaongea leo asubuhi ya leo
Yes. Ndiye anaongea.
Yes.
ya kwamba alikubeba kwa tumbo, akakubeba kwa mashida yote, wakati wa Mau Mau, wakati wa shida yote ilipita,
Ndio. Yes. Ndio.
Shakarababusa.
Ndio.
kukakuja Uhuru Jomo Kenyatta, akaenda Moi akakuja, akaenda Kibaki
Ndio. Yes.
Katiba.
akakuja, saa hii tuko na Uhuru Kenyatta, lakini haujakufa.
Ndio. Ndio. Hawezi.
Huyo Mungu amekubeba, hata leo atakubeba.
Oh yes. Ndio.
Hallelujah.
Atakubeba hata leo.
Atakubeba.
Hallelujah.
Hebu sema, maliza, maliza, maliza. Maliza, mimi sina ubiri, si ubiri.
Hata katika uzee wenu mimi nitawabeba.
Hata katika uzee wenyu mimi nitawabeba.
Oh yes.
Hata katika uzee wenyu mimi nitawabeba.
Oh yes.
Amen.
Nitawabeba.
Hata katika uzee wako, hiyo miaka uko naye, Mungu atakubeba.
Oh yes. Ndio.
Amen.
Atakubeba.
Amesema alikubeba ukiwa kwa tumbo,
Oh yes.
Oh yes.
akakubeba wakati wa ujana wako, hata leo katika uzee wako,
Ndio.
Shaka.
Ndio.
shosho guka,
Yes.
Rimaza.
utabebwa na Mungu.
Ndio.
Watu wa Mungu mtabebwa na Mungu.
Katika jina la Yesu. Kwa hakika.
Mungu atatubeba.
Mtabeba na Mungu. Ndio.
Merciful God.
Hawezi kubali kutuashiria.
Ndio.
Amesema alitubeba kwa tumbo, akatubeba kwa ujana wetu,
Yes.
Yes.
Ndio.
na hata leo katika uzee. Hebu rudia hapo tumalize.
Yes.
Rudia hapo hiyo mstari.
Hata katika uzee wenu mimi
Hata katika uzee wenyu,
Yes.
nitawabeba.
mimi nitawabeba. Hata katika uzee wenyu
Ndio.
Atatubeba.
mimi nitawabeba.
Oh
Kwa
Oh yes.
yes.
hivyo Mungu atatubeba.
Ndio Bwana.
Hata ukikosa mtu ya kukubeba, hata watoto wako akikukataa kukuja kukuangalia,
Oh yes.
Ndio.
Ndio.
hata ukose mtu ya kukuletea chakula, Mungu atakubeba.
Yes. Amen.
Hata ukose hiyo sabuni ya kunoa mikono,
Yes.
Yes.
mimi najua shosho wewe, Mungu anakupenda. Huwezi kufa.
Ndio.
Kama hukukufa na kolera, kama hukukufa na hiyo magonjwa ingine, hii corona haitakuua.
Yes. Ndio.
Amen.
Haikumalizi.
Mungu atakubeba.
Yes.
Tumemaliza.
Nilifanya hivyo kwanza,
Nilifanya hivyo kwanza, nitafanya hivyo.
nitafanya hivyo tena.
Hebu rudia hapo tena wasikie.
Tena.
Nilifanya hivyo kwanza, nitafanya hivyo tena.
Nilifanya hivyo kwanza, nitafanya hivyo tena.
Yes.
Hivyo Mungu alikubeba miaka yote.
Yes.
My Father.
Hivyo Mungu hakufanya ukufe,
Yes.
Ndio.
hakufanya urogwe,
Ndio.
Yes.
hakufanya ukufe na uchawi,
Yes.
Ndio.
hakufanya ukufe na njaa.
Ndio.
Oh yes.
Wakati wa vita hakukubali ukufe,
Ndio.
Yes.
wakati wa kiangazi hakukubali ukufe.
Yes.
Oh yes.
Hivyo hivyo amesema, hivyo hivyo nitakubeba.
Hallelujah. Nitafanya.
Na nitamaliza hivyo.
Oh yes.
Nataka tuombe.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, Jesus.
Tunakuinua Mwenyezi Mungu
Yes, Lord.
Ndio da.
kwa sababu umetutia moyo
Ndio.
Yes.
ya kwamba ulitubeba kwa tumbo za mama zetu, hata katika ujana ulitubeba, na
Yes. Yes.
Yes, Lord.
katika uzee umesema vile tu ulifanya
Yes.
Oh, yes.
hivyo hivyo ndivyo utakavyofanya.
Ndio.
Yes.
Najua Baba, kuna wazee wanatusikiliza, kuna wamama wamekufa moyo,
Oh, yes.
Ndio.
kuna wazee wako na miaka mingi wamekufa moyo, lakini umesema utatubeba.
Yes. Ndio.
Yes.
Mungu, tushikilie na mkono wako.
Yes.
Shikilia taifa letu la Kenya, fikiria viongozi wetu.
In the name of Jesus.
Yes.
Hatuwezi tukasahau Jehova.
Yes, Lord.
Ndio.
Kuna madaktari wanafanya kazi usiku na mchana, kuna manasi wanafanya kazi usiku na mchana.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Yes, Lord.
Baba, hiyo kazi wanafanya kwa kujitolea.
Yes.
Bwana, washikilie,
Makazete.
Ndio.
Yes, Lord.
wape roho ya kukushikilia Baba.
Ndio.
Ndio Baba.
Usikubali shetani akapata nafasi, kwa
Oh, yes.
Ndio.
sababu hii dakika Jehova
Yes.
Oh, yes.
ndio dakika Baba wanahitajika Kenya.
Yes, Jesus.
Yes.
Mungu, wape moyo msafi,
Yes, Lord.
Oh, yes.
wape moyo wa kuvumilia,
Rabo
Ndio, Yesu.
wape urithi utokanao
shiki.
Ndio, Bwana.
mbinguni. Baba, ukitubeba nao Baba uwabebe.
Mazaya. Ndio Baba.
Baba, kumbuka kila mmoja mahali alipo.
Yes.
Siku ya leo Mwenyezi Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako.
Yes. Yes.
Tunapoenda kuingia katika neno, Baba, tunajua utatembea pamoja nasi.
Yes. Yes.
Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tunaalika jeshi lako la mbinguni Bwana.
Oh yes.
Tunaalika damu ya Yesu Kristo ikatuosha na ikatutakasa,
Yes.
Yes.
ikatembea kwa kila familia.
Ndio.
Malaika wako wenye nguvu na wenye uwezo wakatembea kwa kila familia, na utukufu na ushindi wako unaenda kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Yes. Ndio, Yesu. Oh, yes. Ndio, Bwana. Amen.
Amen, amen, amen. Thank you. Tunaenda kuimba korasi moja.
Yes.
Tukimaliza tutakuja tualike apostolo akuja tupatie neno na Mungu atatubariki sana.
Yes.
God will bless you. Imani yako Mungu ataenda kutembea na imani yako. Kile umeshikilia mwaka huu ndio Mungu ataenda kukutendea na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Karibu.
Nakusalimia tena mami, shosho, guka, auntie, brother, sister, nakusalimia tena na kuambia Yesu anakupenda pale nyumbani.
Amen.
Hallelujah.
Mahali popote ulipo, pengine uko safarini, pengine uko nyumbani, pengine unaosha maguo, pengine uko pale kwa kitanda, pengine uko pale nyumbani, pengine uko hospitalini wewe ni mgonjwa, pengine uko mahali pale either Kenyatta, either Mbagathi ama hospitali yote huko.
Ndio. Yes. Yes.
Nataka kuambia Mungu wako ako hai, na Mungu anakupenda, na Mungu anakujua, na Mungu
Yes. Ndio. Hallelujah.
Oh yes.
anakujali, na anaenda kutembelea mahali ulipo
Oh, yes.
Yes.
Ndio.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Usione kama Mungu wako ameshindwa.
Ndio.
Ndio.
Tumekuja kukuambia kwamba Mungu anaweza.
Oh, yes.
Tumekuja kukuambia Mungu wako ako na nguvu.
Amen.
Tumekuja kukuambia Mungu wetu ako na uwezo.
Ndio.
Yes.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Yeye ni Mungu habadiliki.
Ndio.
Amen.
Milima inaweza badilika.
Yes.
Yes.
Mlima Mount Kenya inaweza isha, lakini Mungu hawezi isha.
Yes.
Amen.
Mito inaweza kauka na ishe kabisa,
Yes.
Ndio.
lakini Mungu wetu hawezi isha.
Oh yes.
Yes.
Yeye ni Mungu ako na nguvu.
Yes.
Amen.
Yeye ndiye muumba wa kila kitu.
Yes.
Yes.
Yeye ndiye Mungu ambaye alituumba
Yes.
Ndio.
na anajua vile tulivyo,
Yes.
Yes.
anajua mawazo yetu, anajua mafikira zetu, anajua yale tunapitia, anajua yale Kenya inapitia, anajua yale ulimwengu inapitia, na Mungu ataponya nchi yetu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Amen.
Tuendelee kuomba, tuendelee kumuita Bwana, tuendelee kuweka imani kwa Jehova, na Mungu wetu atatembea na atatenda makuu.
Ndio. Yes. Oh yes.
Amen.
Nataka kuingia kwenye Biblia, kwenye neno la Bwana, na najua utabarikiwa mahali popote ulipo.
Amen. Hallelujah.
Mtumishi wa Bwana, ningetaka unisomee Isaia 30 kuanzia 18.
God bless you.
Kitabu cha Isaiah chapter 30 from verse 18. Neno la Mungu.
Inasemaje?
Hata hivyo Mwenyezi Mungu anangoja awafadhili.
Hata hivyo Mwenyezi Mungu anangoja awafadhili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata hivyo Mungu anakujua, na nimesema tena, Mungu anakujua na anagojea wewe akufadhili, anagojea akuokoe katika hiyo shida, anagojea akuokoe katika hiyo magonjwa,
Ndio. Yes. Amen. Yes.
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 anagojea akuokoe pahali pale nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Haijalishi kazi imefungwa, haijalishi hakuna kanisa imefungwa,
Yes.
Yes.
Ndio.
haijalishi hakuna kizuri kinatendeka, lakini Biblia inasema
Yes.
Yes.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anagojea akufadhili.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Baba yetu anagojea atufadhili.
Yes.
Yes.
Yeye anajua yale Inapitia.
Yes.
Yeye anajua yale Kenya inapitia.
Yes.
Ndio.
Yeye anajua yale ulimwengu inapitia, na anagojea atufadhili.
Yes.
Yes.
Amen.
Endelea ndugu yangu.
Oh, roko ya mazoko ya mazika. Ndio.
Atainuka, atainuka na kuwaonea huruma.
Yes. Yes. Amen.
Atainuka na kutuonea huruma.
Ndio.
Amen.
Yes.
Yes.
Msikilizaji wangu,
Yes.
Ndio.
mtazamaji wangu wa Mwangaza, ninakuja kukuambia ya kwamba Jehova anagojea nini?
Yes. Ndio. Yes. Anangojea kuonea huruma.
Anagojea kutuonea huruma.
Ndio, ndio, ndio.
Oh my God, hakuna mtu atakuhurumia siku ya leo.
Yes.
Yes.
Kila mtu ako na huruma, kila mtu ako na mashida, kila mtu ako na kilio.
Yes. Yes.
Yes.
Ndio.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Ongeza sauti baba.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ate Mwenyezi Mungu anagojea atuokoe
Amen. Yes.
Yes.
katika ile shida tuko naye ndani ya Kenya,
Yes.
Ndio.
katika ile shida tuko naye ndani ya maisha yetu,
Ndio.
Yes.
katika ile shida tuko naye pale nyumbani.
Yes.
Ndio.
Tuko na magonjwa ya sukari, tuko na magonjwa ya asma,
Yes.
Yes.
tuko na magonjwa ya TB, tuko na magonjwa mbalimbali.
Yes. Yes.
Hata tunaogopa kwenda hospitali kwa sababu tunaona wale wagonjwa wanapelekwa mahali pale hospitalini.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tuko na hofu. Mungu amesema siku ya leo anaenda kuinuka na kutuhurumia katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu anahurumiwa, kuna mtu anahurumiwa, kuna mama anahurumiwa, kuna mzee anahurumiwa, kuna kijana anahurumiwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe uko pale nyumbani, Jehova anasema ninangoja kuwafadhili, ninangoja kuwahurumia.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Siku ya leo Jehova anaenda kutuhurumia, hata ikiwa tutakaa nyumbani.
Yes. Yes. Ndio.
Jehova, siku ya Jehova inakuja atuhurumie, na akituhurumia, akisikia maombi yetu,
Yes. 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 Ndio.
Shaka.
akisikia kilio chetu, anaenda kuponya nchi yetu, anaenda kuponya maisha yetu, anaenda kukuponya mahali pale nyumbani.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wewe ni mgonjwa, siku ya leo ukakimbia kanisani, uambie mchungaji, niwekelee mikono, niwekelee mikono niweze kupona.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Siku ya leo Jehova anatembea, malaika wa Bwana ambao wanahudumu ile kanisa unahudumu, siku ya leo wanakutembelea, wanakutembelea, na wakitembea, wakitembea, uponyaji unaenda kushuka, unaenda kuinuliwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kutendewa katika jina la Yesu.
Ndio. Anatembea. Ndio. Yes. Yes. Oh yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Jehova amesema leo atatuhifadhi, atatuhifadhi, atatuhurumia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukihurumiwa, ukihurumiwa, ukihurumiwa,
Yes. Yes. Ndio. Hey, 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 hey.
Hekaya Masaya.
ulikuwa ukufe na ugonjwa wa sukari,
Ndio.
Yes.
ulikuwa ukufe na kansa, ulikuwa ukufe na TB, ulikuwa ukufe na ukimwi, lakini siku ya leo kuna huruma ya Jehova inaenda kushuka katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Jesus name.
Amen.
Oh, rikaya mazoko rima mama mazoko riba.
Asoma, tutahurumiwa,
Yes. Yes.
tutahurumiwa.
Maana Mwenyezi Mungu
Yes.
Ndio.
ni Mungu atendaye haki.
Haleluya. Tunaenda kuhurumiwa.
Yes.
Jehova amesema anaenda kutuhifadhi, anaenda kutuhurumia, na amesema sasa yeye ni mwenye haki.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ni mwenye haki.
Yes.
Hata mabaya ikitendeka, hata magonjwa ikikuja, hata shida ikikuja, hata maji iwe mingi, mafuriko ijae, yeye ni mwenye haki.
Yes. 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 Ndio. Ni mwenye haki. Ndio, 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 ndio.
Atatuhurumia, atatuhifadhi.
Nĩegũtũiguĩra tha.
Amen.
Nĩegũtũiguĩra tha.
Haleluya!
Nĩegũtũiguĩra tha.
Yeye ni mwenye haki,
Ndio.
Yakayama.
si kama watu wenu, si kama familia yenu, si kama watu wa dunia.
Yes. Yes. Ndio.
Atakuhurumia.
Yes.
Yeye ni mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki.
Yes. Mwenye haki. Mwenye haki.
Anatenda mema, anatenda mazuri.
Yes. Ndio.
Mwenye haki, mwenye haki,
Mwenye haki. Mwenye haki. Eni.
Hallelujah.
mwenye haki.
Mwenye haki.
Akitembea Wako atakufanyia mazuri, atakufanyia mema, atakuhurumia, atakuhifadhi, atakuponya, atakuinua, atakubariki, atakufungua.
Ndio. Amen. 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 Yes. Ndio. I receive. Napokea.
My God, mahali pale nyumbani unauliza kutafanyika namna gani?
Rama. Yes. Ndio.
Unauliza sasa, hata pesa ya kutuma message, pesa imeishia kwa nyumba, hata pesa ya kutumia mchungaji wako hakuna.
Yes. Yes. Ndio.
Siku ya leo nataka kukuambia, siku inakuja, siku inakuja, siku inakuja.
Yes. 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 Inakuja.
Kilio ni usiku, lakini mchana ni shangwe na furaha.
My kontarobu. Raha.
Watu wa Kenya, usiku wako unaenda kuisha na mchana yako inaenda kukuja. Jehova ni mwenye haki.
My kontarababu.
Oh, yes.
Soma.
Heri wote wale wanaomtumainia.
Heri wale wanamtumainia.
Enyi watu wa Sioni,
Endelea. Enyi watu wa Kenya,
Yes.
enyi watu wa Yerusalemu,
enyi watu wa Nairobi,
hakika nyinyi hamtaomboleza tena.
hakika nyinyi hamtaomboleza tena. My God, nakuja kukuambia, hata ikiwa tumeomboleza, hata ikiwa tuko na huzuni, hata ikiwa tuko na kilio, Jehova amesema atatuhurumia.
Motikarira rĩngĩ, motikarira rĩngĩ.
Jehova amesema yeye ni mwenye haki, atatuhifadhi. Nasema leo hatutaomboleza tena, hatutaomboleza tena. Siku inakuja, siku inakuja, kulia tumelia, oh my God, lakini Jehova amesema hatutaomboleza, hatutaomboleza, hatutaomboleza. Siku inakuja, mwenye haki anatuhurumia, mwenye haki akikuhurumia, akikuhurumia, my God, akisema leo, akisema leo hautakufa, hautakufa. Akisema upone, utasoma, utapona leo. Akisema uinuliwe, utainuliwa leo. Nasema wewe umeomboleza kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kanisa yako, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya maisha yako, lakini Biblia imesema watu wa Yerusalemu, watu wa Yuda, watu wa Kenya, watu wa Kenya, tunahurumiwa, tunahurumiwa. Ukihurumiwa, ukihurumiwa, Jehova atatuhurumia. Akikuhurumia siku ya leo, akikuhurumia siku ya leo, atakuhifadhi, atakuhifadhi. Magonjwa imekuweka chini, magonjwa imekuweka kwa kitanda, magonjwa imekulalia. Mwenye wewe atakuhifadhi, anakuhurumia, anakuhurumia. Ukihurumiwa, ukihurumiwa, hautaomboleza, hautaomboleza. Kenya hatuombolezi. My God, soon and very soon, Jehova atashuka, shuka magonjwa yote ya korona, magonjwa yote ile tunajua na ile hatujui. Tuliambiwa kuna magonjwa mbili, moja tunajua inajiita korona, hiyo ingine hatujui. Tunasema ile tunajua na ile hatujui inaenda kufika mwisho wake. My God, tumeomboleza korona, lakini hiyo ingine hatutaomboleza, kwa maana Jehova anatuhurumia. Jehova anatuhurumia, Anatuhurumia.
Yes.
Anatuhurumia.
Yes.
My God, tunahurumiwa.
Yes. Yes.
Mahali uko mgonjwa, Jehova anatembea na anaponya hiyo kichwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Jehova anaponya hiyo mgongo.
Yes. Yes. Yes.
Jehova anapona hiyo kifua.
Yes. Ndio. Ndio.
Jehova anapona hiyo miguu.
Yes. Yes. Yes.
Jehova anapona.
Yes. Ndio.
My God, Wewe si wa kukufa, utaishi, utaishi na kutangaza ukuu wa Jehova.
Yes. Yes. Utaishi. Yes. Ndio.
Oh my God, my Father, tembea leo, tembea Kenya, tembea Kenya, my Father, shuka leo, watu wa Kenya wanaomboleza siku ya leo, tuhurumie, wahurumie, Jehova, shuka leo, shuka leo, shuka leo, my Kisha, Shandaraboya, shuka Jehova, shuka leo, shuka leo, shuka leo.
Yes. My God. Yes. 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 Shuka. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Shuka. Shuka. Ndio. Yes. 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 Shuka. Shuka. Oi! Hey, hey, hey.
Takarababu.
Shekeri babosa.
Yes, rikaya mashaka.
Soma hiyo ingine.
Heaven light riba konti lia makonta rabashanda.
Oh,
Yes, rikaya mazoko.
Mstari wa 19.
inasemaje?
Kweli Mungu atawahurumia mara tu atakaposikia kilio chenu.
Yes.
Oh my God, my God.
Rĩrĩa Ngai akaigua kĩrĩro kĩanyu.
Oh, rudia hapo tena, kwa sababu kuna watu wanalia na wamesema, Jehova, kwani haujasikia maombi yetu?
Yes. Yes. Na mi ni interpret hapo akiongea akisoma.
Lakini Biblia inasema
Soma, ni interpret hapo na Kikuyu.
Oh, mapashekeri babozaya.
Kweli Mungu atawahurumia mara tu atakaposikia kilio chenu, atawaitikia.
Nĩ ma Ngai nĩ akamũiguĩra tha rĩrĩa tu akaigua kĩrĩro kĩanyu nĩ akamwĩtĩkia.
Rudieni tena. Shekarababozaya. Shikaboseke ribaboseke. Mabaseke.
Kweli kweli Mungu
Yes.
Nĩ ma Ngai nĩ akamũiguĩra tha rĩrĩa tu akaigua kĩrĩro kĩanyu nĩ akamwĩtĩka.
atawahurumia mara tu atakaposikia kilio chenu, atawaitikia.
Haleluya.
Eri, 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 eri.
Watu wa Kenya, Jehova anasema
Hey. Ndio.
Ndio.
wakati atasikia kilio yenu,
Hey.
Yes.
wakati atasikia maombi yenu,
Yes.
Yes.
atawaokoa.
Yes.
Wakati atasikia
Yes.
Yes.
kilio yako,
Yes.
Ndio.
Kenya itaokolewa.
Yes.
Yes.
Nasema leo,
Yes.
Ndio.
watu wa Kenya,
Ndio.
Ndio.
watu wa Kenya,
Yes.
Yes.
Jehova
Yes.
Yes.
atakaposikia
Yes.
Ndio.
kilio chetu atafanya nini?
Kĩrĩro kĩanyu nĩ akamwĩtĩka. Nĩ akamwĩtĩka.
Atatuitika.
Kayamazaka.
Atawaitika.
Atatuitika na atatuhurumia.
Atawaitika. Nĩ akamwĩtĩka. Hey.
Sikia,
Hey.
Yes.
Jehova
Hey.
Yes.
atasikia kilio yako.
Yes.
Hey.
Uko pale nyumbani unasema nimelia, bado haujalia, bado haujamuita,
Uja ndũmwĩtĩte. Yes.
Yes.
Ndũramwĩta.
bado utamuona.
Hey.
Rekaya.
Hey.
Wakati tutakapomuita
Ndio.
Yes.
atatuitikia.
Yes.
Yes.
Nĩ agatwĩtĩka.
Tumuite watu wa Kenya.
Yes.
Yes.
My God,
My God.
Yes.
inaweza kuwa
Yes.
Ndio.
tumemuita
Yes.
Ndio.
lakini maombi haijafika.
Yes. Haijafika.
Tuendelee kumuita.
Yes.
Yes.
Tutakapomuita atatuitikia,
Yes. Eni.
Yes.
atakuitika.
Yes.
My God,
My God.
Welazaya.
haijalishi wewe ni wa kanisa gani,
Hey. Yes.
Yes.
wewe ni wa dini gani.
Yes.
Ndio.
My God,
My God.
Yes.
mahali ulipo, pale nyumbani,
Yes. Yes.
Yes.
ita Mungu wako,
Yes.
Jehovah.
ita Mungu wako.
Ita Mungu wako.
Mwathani.
My God, ikiwa unaongea na lugha yako, anasikia.
Mwete, mwete. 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 Mwete.
Mwite na hiyo lugha.
Mwete.
Ikiwa unamuita na njia zote,
Ndio.
My God.
Yes.
ukimuita
My Savior.
Hey.
atatuitika.
Yes.
Redeemer.
My God, Jehova,
Yes. Ndio.
Weka.
nitakaposikia kilio yenu, kilio ya watu wangu, nitawaitikia.
Hey. Ndio. Yes. Itika. Nĩngamwĩtĩka. Amen.
Yekaba.
Nĩngamwĩtĩka.
Nitakaposikia,
Amen.
Hallelujah.
Heaven liba kontiri ya bashanda rababo.
nitakaposikia rais,
Yes.
Amen.
nitakaposikia deputy, nitakaposikia magavana,
Yes.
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 nitakaposikia ma MP, nitakaposikia ma MCA,
Yes.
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 nitakaposikia wamama,
Yes.
Yes.
nitakaposikia wazee,
Yes.
Yes.
nitakaposikia watoto,
Yes.
Yes.
nitakaposikia mabisho, nitakaposikia,
Yes. Hey.
Akarababu.
Rikakaya mazoko.
Yes.
nitakaposikia wachungaji,
Hey.
Ndio.
Post itana.
nitakapokusikia,
Oh. Hey, hey, hey.
Ah.
Oh, riba koko ya mazoko.
nitakaposikia kilio yako, nitakaposikia maombi yako,
Yes. Ndio.
Yes.
Nitawahurumia.
Nitawahurumia.
Shaya.
Nĩngamũiguĩra tha.
Hallelujah.
Nitawahurumia na
Nitawahurumia.
Rekayama.
nitawaitikia.
Nitawaitika.
Rebabasha.
Sijui uko hapo nyumbani.
Yes.
Sijui unaomba Mungu unamwambia namna gani.
Yes.
Sijui unamuita namna gani.
Yes.
Shatarababuza.
Nataka umuite Bwana leo.
Yes, Lord.
Leo, leo, leo.
Ukiwa pale nyumbani,
Yes.
Shaleba.
muite Bwana, mwambie Bwana,
Ndio.
Rekeyaba.
tusikie siku ya leo.
Oh, yes.
Yes.
Tusikie siku ya leo.
Yes.
Masukuti.
Tusikie siku ya leo.
Yes.
Rekayamazuku.
Tusikie paseke.
Yes.
Rekayamazaya.
Baba,
Yes.
Hallelujah.
akuitike siku ya leo.
Yes.
Shapatu.
Atakaposikia kilio chenu,
Ikia.
My Father.
Orima kaya mazokori bababu.
nitawahurumia.
Yes.
Yes, Lord.
Nitawafadhili.
Yes.
Malata.
Nitawaokoa.
Yes.
Reba.
Nitawainua.
Yes.
Heleba.
Nitawaponya.
Yes.
Reba.
Nitawakomboa.
Yes.
Ikayama.
Nitafufua Kenya.
Yes.
Yes.
Oh, ya makontri ya masokori mama.
Reba.
Nitakaposikia kilio yako.
Rĩrĩa ngaigua kĩrĩro kĩanyu.
Yes.
Endelea baba.
Ĩni.
Mstari wa 20. Ingawa Bwana atawalisha taabu
Ona kũngĩtuĩka Ngai nĩakamũrĩithia thĩna
na kuwanywesha dhiki, yeye ndiye mwalimu wenu.
na kũmũhe ruo, we Ngai nĩwe mwarimũ witũ, mũrutani witũ.
Sikia, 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 sikia. Hebu rudieni tena. Kwa sababu hapa tuliambiwa tuko shule.
Ĩni.
Na Mungu amesema yeye ni mwalimu wetu.
Ndio.
Haleluya.
Twĩcukuru.
Hata ikiwa atatuletea hiyo kikombe ya dhiki, hata ikiwa atatuletea kikombe ya huzuni, hata ikiwa atatuletea kikombe ya machozi.
Ona angĩtũrehe thĩna ũcio, hata angĩtũrehe gĩkombe kĩa ruo. Yes.
Hebu rudia tena.
Hey, hey, hey.
Mstari wa 20.
Ĩni.
Inasemaje?
Ingawa Bwana
Ona gũngĩkorwo Ngai nĩagatũrehera thĩna na tũhe gĩkombe kĩa ruo, we nĩwe Ngai mwarimũ witũ.
atawalisha taabu na kuwanywesha dhiki, yeye ndiye mwalimu wenu.
Haleluya.
Ĩni.
Bwana Yesu asifiwe.
Ĩni, ĩni.
Jehova anasema hata ikiwa atawanywesha dhiki,
Yes.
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 hata ikiwa mtakunywa hiyo kikombe,
Yes.
Yes.
hata ikiwa tutapitia na tunapitia,
Yes.
Ndio.
mwalimu wetu, mwalimu wetu anatufundisha, anatufunza.
Yes. Mwalimu wetu. Hey, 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 hey.
Mwalimu wako atakufunza.
Hey. Awatisha.
Mwalimu wako,
Ndio.
Yes.
my God.
Ndio, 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 ndio.
Unajua nini?
Yes.
Yes.
Mchungaji amekuhubiria
Yes.
Ndio.
miaka mingi, na akikuambia ubadilike, anakuambia ujipange, anakuambia ujichunge, anakuambia siku inakuja, akakuambia tuombe, lakini haukuomba.
Yes. Nĩguo. Ona January. Nĩguo. Yes. Yes. Ndio.
Ndio.
Akakuambia tuombe, lakini haukuomba.
January. Ndio.
Yes.
Akakuambia tufunge, lakini haukufunga.
Eh. Yes.
Ndio.
Ukasema hiyo ni yake.
Eh.
Rekayama.
Lakini siku ya leo mwalimu amesema
January, January. Ndio.
Yes.
hata ingawa nitakunywesha
Eh. Eh.
Ah.
hii kikombe,
Ya ushuku.
Hey.
dhiki nitakunywesha.
Ndio.
My God,
Ah.
Gĩkombe kĩa ruo.
Hey.
yeye ni mwalimu wako.
Yes.
Ndio.
Saa uko shule,
Ndio.
Yes.
saa uko shule,
Yes.
Haya.
na Mungu anakufundisha, Mungu anakufundisha.
Eh. Ndio.
Yes.
Unajua nini?
Yes.
Haukuwa unajipanga,
Yes.
Yes.
lakini leo unapangwa
Hey.
Yes.
kwa sababu ulikataa kujipanga.
Yes.
Mwalimu anakupanga.
Yes. Nĩguo, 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 nĩguo.
Anakupanga. Hey.
Ĩni, twĩ cukuru.
Yeah.
Tutapangwa na tupangike.
Tuko shule, twĩ cukuru.
Ate tuko shule kwa
Tutapangwa na tupangike.
Tũbangĩtwo tũke.
sababu tulikataa,
Yes.
Tathikĩrĩria, tũbangĩtwo tũkabangĩka.
tukapangwa,
Tukabangĩka.
Tutapangika.
tukapangika.
Hey.
Kenya ikapangwa, ikapangika.
Ikabangika.
Hey.
Viongozi wakapangwa, wakapangika.
Wakabangika.
Wakapangika. Woo.
Sikia,
Tũbangĩtwo, tũbangĩtwo, tũbangĩtwo tũkabangĩka.
tumepangwa tukapangika.
Hey. Hey.
Tũbangĩtwo tango.
Kama umepangwa na sasa umepangika.
Yes.
Bangika. Eni.
Mzee umepangwa
Pangwa.
Yes.
na sasa umepangika.
Ukapa na umepangika.
Kijana umepangwa
Pangwa na
Yes.
na sasa umepangika.
umepangika. Eni.
Mchungaji, bishop, archbishop,
Eh. Eh. Eh.
Yes.
apostle,
Eh.
Yes.
mwalimu,
Yes.
Tũbangĩtwo tũkabangĩka.
evangelist,
Yes.
Tũbangĩtwo tũkabangĩka.
tumepangwa tukapangika.
Ah.
Twabangirwo tene.
Yeah. Na washirika, juu wachungaji tulipangwa tukapangika.
Yes.
Niliona wengine wanaenda kwa manyumba kuchukua sadaka. Please, Msingoje ifike wakati kama huo. Watumieni kakukitu. Usikubali aibike kuletwa kwa media. Ati anaingia nyumba kwa nyumba akienda kutafuta sadaka.
Oi, niko vako.
Hapana, oi. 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 Wamepakwa wakapakika.
Wakapangika.
Oi, mutikareke tobako.
Wachungaji, tumepakwa tukapakika.
Tukapakika.
Tukapangika.
Oh, ribashanda ribaka.
Washirika wetu, mumepakwa mukapakika.
Yes.
Wachungaji wenu wamepakwa wakapakika.
Nilikuwa nawaambia wasiende Mombasa tu, wajipange.
Ulikuwa unawaambia wacheni mambo ya raha.
Nilikuwa nawaambia.
Yes.
Nilikuwa nawaambia.
Wengine hata wakuji kanisa,
Yes.
Nilikuwa nawaambia
wakisikia mahali kuna mambo inafanyika wanakosa kwenda kanisa, ndio wakafanya mambo zao.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Naye siku ya leo wamepakwa na wakapakika.
wakapapika.
Hey. Hey.
Lakini anasema hata ikawa nimewapatia kikombe ya dhiki,
Yes.
Yes. Mwalimu wetu.
mtakaponiomba, nitakaposikia maombi yenu,
Yes. Yes.
Yes.
nitakaposikia kilio yenu,
Yes.
Yes.
nitawahurumia na
Maya.
Yes.
kuwaitika.
Yes. Oh yes. Oh rimashikilia mazoko ribaba.
Kuna kitu unasikia?
Yes.
Mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, Kenya tumepangwa tukapangika.
Yes.
Yes.
Ndio.
Hata serikali imepangwa ikapangika.
Ikapangika.
Yes.
Sasa ni kujua Mungu.
Politician wamepangwa wakapangika.
Wakapangika.
Hey.
Hey, honor God.
It's only God. Mwalimu wetu.
Maya.
Honor God.
Only God.
Oh, ribashekeri babobosa.
No Mungu tu peke yake. Ni Mungu peke yake.
Zakarababu.
Oi, oi.
Dunia tumepangwa tukapangika.
Yes.
Superpower wamepangwa wakapangika.
Wakapangika.
Yes.
Hey.
Superpower.
Superpower.
Power countries wamepangwa wakapangika.
Wamepangika. Hey. Na mwalimu.
Januari tuliwaambia watubu hawakusikia.
Hawakusikia.
Januari tukalilia Mungu hawakusikia.
Hata kwetu kanisani
Kusikia.
Tuliwaambia tulilie Mungu.
ukiambia watu wavuke, walikuwa wanatokea pale, wale wakiulizwa ni wangapi walivuka, unapata ni watu 200, ni watu 300, ni watu, kwa sababu hawakushukulia jambo likiwa na ukubwa
Januari. Hawataki kuomba.
Yes.
na uzito.
Hata wengine waliuliza
Yes.
Waliona hiyo ni ya mchungaji.
kwani pastor wanalia kama watoto?
Yes.
Lakini siku ya leo, lakini siku ya leo
Hey.
Yes.
tumepangwa tukapangika.
Tuka
By force.
Rĩu tũrarĩra tũtakwenda. Tũrarĩra nyũmba tũtakwenda. Tũrĩrĩte mũno.
Tumetoshanishwa sisi wote.
Mungu tuhurumie.
Hakuna mkubwa, hakuna mdogo,
Hakuna mdogo. Ah. Kuna mchungaji na mchungaji.
hakuna mchungaji, hakuna mshirika,
Ah. Ah.
Hata bishop sahi
hakuna mama, hakuna mtoto.
Eh.
Tumepangwa tukapangika.
Tukapa. Cha lazima.
Sekariba bozai.
tushalie Ngai.
Hiyo ingine inasema nini?
Yeye ndiye mwalimu wenu na hatajificha tena. Nanyi mtamuona kwa macho yenu wenyewe.
Oh my God.
Hata jificha tena.
Sekari babo.
Hata jificha tena.
Shekereka toko zeke.
Mtamuona tena.
Jehova ribaba sheteri babo bozai.
Raya babu zandi.
Yes.
Anasema mwalimu wetu hatafanya nini tena?
Leba.
Hata jificha tena.
Hatajificha tena.
Hajificha tena.
Hatajifisha tena.
Yes.
Nanyi mtamuona kwa macho
Nanyi mtamuona
Nanyi mtamuona na
yenu.
tena.
macho yenu. Nakuja kukuambia siku ya leo, wewe uko pale nyumbani,
Yes.
Yes.
Jehova alikuwa amejificha, Mungu alikuwa amejificha, Jehova alikuwa amejificha.
Yes. Yes.
Yes.
Siku ya leo mwalimu wetu ametuvusha, na siku ya leo
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
anasema tukimuita
My God.
Yes. Kabiego.
atatuitikia.
Yes.
Yes.
Siku ya leo
Yes.
Ndio.
mwalimu wetu alikuwa amejificha, lakini kutoka leo,
Ndio. Yes. Yes.
Leo.
kutoka leo,
Yes.
Leo.
kutoka leo
Leo
Today.
mwalimu wetu hatajificha tena.
mwalimu wetu hawatisha.
Biblia inasema
My God.
Ndio.
tutamuona, tutamuona
Yes. Yes.
Ah.
sisi wenyewe.
Yes.
My God,
My God.
Yes.
utamuona wakati korona itafika mwisho, wakati magonjwa itafika mwisho, wakati nzige zitafika mwisho, wakati
Mtamuona. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yes.
Tutamuona kwa macho yetu.
Tutamuona. Tutamuona.
Alikuwa ameficha uso yake.
Yes. Yes.
Ndio asituangalie juu ya dhambi zetu, juu ya makosa yetu.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini anasema mtakaponililia, mtakaponililia, nitasikia kilio chenu.
Yes. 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 Yes.
Na nikisikia kilio yenu, nitawahurumia.
Yes.
Nitawahurumia.
Oh, yes.
Siku ya leo Jehova alikuwa amejificha. Tulikuwa tunamuita, anaangalia upande. Tulikuwa tunamuita, anaangalia upande.
Yes. Yes.
Tulikuwa tunamuita, anaangalia chini.
Yes. Ndio.
Lakini tutakapomuita hatajificha tena.
Leo Yes. Hatajificha.
Tutamuona na macho yetu.
Ndio. Ndio.
Wakati biashara yako itarudi, wakati tunarudi kwa biashara zetu, wakati tutarudi kwa kanisa, tutakuwa tukisema tumemuona, tumemuona, tumemuona Jehova kwa macho yetu.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Ayubu akasema, nilikuwa nakusikia kwa masikio, lakini sasa nikukuona, nimekuona, nikukuona, nimekuona.
Yes. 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 Ndio.
Kuna mtu mahali atasema nimemuona Bwana.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna watu wako hospitali, wako na korona.
Yes. Yes. Yes.
Dakika ya sasa, kupitia kwa hii neno, ninashuka kwako, ninashuka kwako.
Yes. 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 Yes.
Endelea kumwita, endelea kumulilia.
Yes. Yes.
Siku ya leo, hiyo kikombe Mungu amekunywesha, anaondoa hiyo dhiki, hiyo tabu, hiyo kilio, anakuondolea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Akikuondolea, anakuhurumia.
Yes. Yes.
Akikuhurumia, atakuhifadhi.
Ndio. Yes.
Akikuhifadhi, akikuhifadhi, atakurudia.
Yes. Ndio. Yes.
Na wewe ni mwalimu wako, utamuona, utamuona, utamuona kwa macho yako, utamuona kwa macho yako, utasema ulikuwa umejificha, lakini leo tumekuona.
Yes. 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 Hey. Yes.
Ulikuwa umejificha, lakini leo tumekuona.
Yes. Yes. Yes.
Ulikuwa umejificha, lakini leo tumekuona.
Ndio. Yes. Ndio.
Mama uko nyumbani, unauliza ni nani atakuja kuniletea msaada?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ni nani atakuja kuniinua mahali niko?
Yes. Ndio. Yes.
Jehova, Jehova alikubali hiyo ugonjwa ya kansa, ya TB, high blood pressure, ya asthma, magonjwa yote ya miguu, utakuja na kuambia huyo Mungu, huyo Mungu anakona malaika na malaika wake wanatembea, wanatembea wakiinua, wakikomboa, wakiponya, wakiponya.
Yes. Jehova. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Na wewe utakuwa na ushuhuda wa kusema nilikusikia, lakini leo nimekuona.
Yes. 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 Yes.
Ulikuwa umejificha, lakini leo, lakini leo, lakini leo umesikia kilio yako na ukaniponya.
Yes. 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 Ndio.
Umesikia, umesikia, umesikia.
Yes. Yes. Ndio.
My God, Kenya, Kenya, Jesus,
My God. Kenya. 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 Kenya.
Yesu, My God, kuna Mungu
Yes. Yes. Oh.
mwana wake Yesu Kristo akasulubiwa pale msalabani, akamwaga damu kwa ajili yetu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo Yesu wetu hayuko kaburini.
Yes. Yes. Yes.
Yesu wetu ako hai, ako hai.
Yes. He's alive. Amefufuka.
Damu yake inainua, inakomboa, damu yake inaponya, damu yake inakomboa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nanena leo damu ya Yesu, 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 inatembea Western, Western, Coast, Nyanza, Rift Valley, Northeastern, Eastern, Central, Nairobi, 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 Yesu anatembea, anatembea.
Yes. Damu ya Yesu. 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 Yes. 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 Ndio.
Kuna damu iliyo na uwezo, iliyo na uwezo.
Yes. Kweli Baba. Ndio.
My God, my Father,
Ndio. Ndio.
Jehovah.
Ni mwalimu wako.
Yes.
Amesema mimi ni mwalimu wako.
Yes. Yes. Yes.
Nilikupanga ukapangika, nikunywesha kikombe ya ghadhabu, kikombe ya dhiki.
Yes. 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 Kikombe kunywa. Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Oh yes. Oh yes.
Akaya.
Lakini leo, lakini leo utaniona kwa macho yako.
Yes. Leo. Yes. Yes. Ndio, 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 ndio.
Ninakurudia.
Oh riba kaya mashoko riba baba shandiri mamo. Ye kayo mozoko rima masaya. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Soma ingine.
Thank you, Lord. Thank you.
Soma hiyo ingine.
21.
Inasemaje?
Mkienda kulia au kushoto, mtasikia sauti nyuma yenu ikisema,
Ũngĩthiĩ mwena wa ũrĩo kana ũmotho nĩ ũkaigua mũgambo wakwa.
njia ni hii.
Rudia tena.
Mkienda kulia
Mkienda kulia
Mũngĩthiĩ mwena wa ũrĩo
au kushoto,
ama kushoto,
kana wa ũmotho nĩ mũkaigua
mtasikia sauti
mtasikia sauti
mũgambo wakwa
nyuma yenu
nyuma yenu
nyuma thutha wanyu ĩkiuga
ikisema, njia ni hii,
ikisema, njia ni hii,
njĩra nĩ ĩno nyuma thutha.
ifuateni.
ifuateni. Mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, kuna njia ulikuwa unafuata, kuna njia ulikuwa unaenda, ulikuwa unaona hiyo njia inakupeleka njia mzuri, lakini nasema siku ya leo, wacha hiyo njia yako.
Yes. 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 Achana nayo.
Wewe ulikuwa unajiongoza, ulikuwa unaongozwa na hekima yako, ulikuwa unaongozwa na masomo yako, ulikuwa unajiongoza wewe mwenyewe.
Yes. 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 Yes.
Nasema siku ya leo, washa njia ya usherati, washa njia ya wizi, washa njia ya ukora, washa njia ya kumaliza, washa njia ya kujiinua, washa hiyo kiburi yako, washa hiyo roho chafu, washa hiyo roho ya kuzimu, washa hiyo maroho ya devil worshiper, washana na shetani, toka kuzimu, toka kwa devil worshiper, washiria mambo ya uganga, washiria mambo ya uchawi.
Yes. Ndio. Yes. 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 Fitina. Yes. Yes. Na pombe na umalaya. Yes. Yes. Yes.
Ulijiongoza, ukatoka njia za Mungu na ukaenda njia zako.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kukuambia Jehova siku ya leo anasema utakapo ukienda kulia, utakapo unaenda kushoto, utakapo unaenda njia zako, utakapokuwa unatembea, utasikia sauti inakuambia geuka, njia ndio hii ambayo tutafuata siku ya leo.
Yes. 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 Shoto. Yes. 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 Oh yes. Geuka. Ndio. Ndio. Yes.
Tunawasha njia zetu mbaya, tunawasha mienendo yetu mibaya, tunawasha waposheke.
Yes. Tunafuata Yesu. Yes.
Nasema siku ya leo, kuna sauti na kuongelesha, kuna sauti na nena na wewe, hata ikiwa unajifanyaga kichwa gumu, unaambia bibi yako utaokoka, unaambia bwana yako utaokoka.
Yes. Fuata Yesu. Fuata Yesu. Yes. Yes. Yes.
Washa hiyo njia, hiyo njia ni ya kuzimu, hiyo njia ni ya kifo.
Yes. Yes. Yes.
Badilika siku ya leo.
Yes.
Kuna sauti na kuongelesha, hata ukijifanya kichwa ngumu, kuna sauti na kunenea, kuna sauti na kunenea, inakunenea leo.
Yes. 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 Yes.
Kuna Mungu anakunenea, kuna Jehova anakunenea, anakuambia utasikia sauti inakuongelesha.
Yes. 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 Yes.
Ukienda kushoto, ukienda kulia, kuna sauti inaongea.
Yes. Yes. Yes.
Ulikuwa unapanga kwenda kufanya mabaya, sauti inakuongelesha, inakuambia geuka, geuka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Geuka.
Kuna sauti inakuambia washa bibi ya wenyewe, na ukarudie bibi yako.
Yes. Yes. Yes.
Kuna sauti inakuongelesha, inakuambia washa hiyo kiburi yako, geuka leo, geuka, rudia Jehova.
Yes. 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 Geuka. Yes.
Kuna sauti inakuongelesha, kuna sauti inaongea, sio mimi nakuongelesha, sio mimi nakunenea.
Geuka. Yes. Yes. Yes.
Neno la Bwana ni Bwana mwenyewe, na akiongea, Biblia inasema neno lake halitashuka na limrudie bure.
Yes. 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 Yes.
Nasema siku ya leo kuna sauti inaongea, kuna sauti inakuongelesha, inakuambia wewe dada, badilika, washa hiyo roho chafu, washa hiyo mipango uko nayo, geuka, geuka, ambia geuka.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Geuka. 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 Geuka, geuka, wachana na dhambi.
Hata ukiwa mwongeleshaji, tumeambiwa tukae pali pali, tumeambiwa tukae pali pali.
Yes. Yes.
Watoto wanakaa mbali, wazee wanakaa mbali,
Yes.
Yes.
wamama wanakaa mbali.
Yes.
Muongeleshe akiwa mahali yako, muongeleshe hata akiwa kwa mbali na wewe, hata mkiwa kwa gari mmevaa maski, mwambie geuka, geuka mama, geuka mzee, dadi geuka,
Yes. Yes. Geuka. Yes. Geuka. Geuka. Geuka.
Geuka.
Maito geuka.
Geuka.
Joshua geuka.
Geuka.
My sister geuka.
Geuka.
My brother geuka.
Geuka.
Oh my God.
Yes.
Viongozi wageuke.
Geuka.
Watu wote wageuke.
Yes.
Polisi wageuke.
Yes.
Mashifu wageuke.
Geuka.
Matisi wageuke.
Geuka.
Mapisi wageuke.
Yes.
Kenya tugeuke.
Yes.
Rais ageuke.
Yes.
Deputy ageuke.
Yes.
Viongozi wageuke.
Yes. Oh, ribabo shakarababo.
Geuka.
Geuka, geuka, geuka.
About geuka.
Kuna sauti na kuongelesha.
Yes.
Hata ikiwa hutaki kusikia sauti yangu, kuna sauti na kuongelesha.
Yes. Yes.
Inakuambia, sikia, ulifanya hii, ulifanya ile, ulifanya yale, usiku ulifanya hii, jana ulifanya hii, last week ulifanya hii.
Geuka. Yes. Geuka. Yes. Yes. Yes.
Geuka, geuka.
Geuka.
Hata watu wako mahali hapa wanachukua video.
Yes. Yes. Yes.
Kuna sauti na kuongelesha inakuambia geuka.
Yes. Geuka.
Hata wale walikuwa na ibada, kuna sauti inasema
Geuka. Geuka.
Akarababuza.
geuka.
Geuka.
Rekayama.
Tugeuke leo,
Geuka.
Rekeribabu.
tugeuke leo.
Geuka.
Jehova atakaposikia, atakapoona machozi yetu na kusikia kilio yetu,
Yes. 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 Yes.
Yes.
Yes.
my God
Yes.
My God.
anasema leo, kushoto kulia, kuna sauti inaongea, inasema geuka, geuka.
Yes. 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 Geuka. Yes.
Geuka.
Nilikuwa na hubiri,
Yes.
Geuka.
nikiangalia mbele, nasikia sauti inasema geuka,
Yes. Geuka.
Ah.
Geuka.
geuka,
Geuka.
Geuka.
geuka, geuka.
Geuka. Geuka.
Wachungaji, tugeuke.
Geuka. Geuka.
Oh my God, tugeuke, tugeuke.
Geuka. Geuka. Geuka.
Msalaba Yesu.
Yes.
Tuangalie msalaba. About time.
Geuka, geuka.
About time.
Sauti inasema kushoto kulia,
Na Yesu. Geuka, geuka. Yes.
utasikia sauti
Ah.
Yes.
inakuambia geuka, na kuambia njia ndio hii,
Geuka.
Yes.
Change.
njia ya utakatifu, njia ya kwenda mbinguni, njia ya Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Amesema ni mwalimu wetu.
Yes.
Usipofundishwa hapa,
Yes.
usipofuzwa na corona, usipofuzwa na wakati kama huu.
Yes.
Yes.
Hey.
Hey.
Tulifuzwa 1982. Tulifuzwa 1982. Tukafuzwa 1997.
97. 7.
Saa hii tunafuzwa. Saa hii tunafuzwa na corona na nzige. Usipofundishwa na mwalimu wako, Mungu muumba wako, utakaposikia sauti yake ukataa kugeuka, sijui utakuwa na mwapi.
Yes.
Geuka, geuka, geuka.
Geuka. Change. Neno la Mungu linasema
Soma.
Aje
Yes.
22. Mtavifanya haramu vinyago vyenu vya miungu vilivyopakwa fedha na sanamu zenu zilizopakwa dhahabu.
Mm. Uh-huh.
Mtazitupilia mbali kama vitu najisi, mkisema, poteleeni mbali. Mtakapopanda mbegu zenu, Mwenyezi Mungu.
mchungaji, rudia, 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 rudia. Inasemaje?
22.
Tutakapomaliza kugeuka.
Mtavifanya haramu vinyago vyenu vya miungu vilivyopakwa fedha na sanamu zenu zilizopakwa dhahabu. Mtazitupilia mbali kama vitu najisi, mkisema, poteleeni mbali.
Aje? Ndio, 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 ndio.
Put and five. Yes.
Biblia inasema vinyago zetu ambayo imetengenezwa na fedha, imetengenezwa na dhahabu.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Vinyago zetu huashiria vinyago zetu
Yes.
Ndio.
Yes.
ambayo tumetengeneza. Kuna watu wametengeneza uganga, kuna watu wametengeneza uchawi,
Miyagano. Yes.
Yes.
kuna watu wametengeneza mambo ya uchawi, kuna watu wametengeneza mambo ya uganga.
Yes. Yes.
Kuna miungu ambayo umeweka, miungu ya manyanya zako,
Yes.
Yes.
miungu ya mababa zako, miungu ya babu zako.
Yes. Yes.
Kuna miungu ambayo mmekuwa mkiabudu, kuna miungu umeweka kwa nyumba.
My God. Right Akita.
Yes.
Hata saa hii kuna mtu ako pale na anatazama pale nyumbani, ameweka nyungu ya uchawi, ameweka nyungu ya uganga.
Rikaya Mazai. Ndio. Yes.
Yes.
Kuna watu wameenda kwa miungu, waliwasha ule Mungu wao,
Yes.
Yes.
Mungu ambaye alikuwa anawaongoza, Mungu ambaye alikuwa anatembea nao, wakawasha ule Mungu, wakaenda kutafuta.
Yes. Yes. Yes.
Sanamu, wakaenda kutafuta miungu zao. Biblia imesema tuwashe miungu yote, tuwashe hiyo miungu. Nasema wewe uko nyumbani na kuna miungu umeshikilia, unasema nikiwa na huyu Mungu nitaenda nipate kazi, nikiwa na hii miungu wasichana watanifuata, nikiwa na hii miungu wazee watanifuata, nikiwa na hii miungu nitapata kiti ya uongozi, nikienda na hii miungu nitafanikiwa, nikienda na hii miungu nitavunja ndoa za wengine, nikienda na hii miungu biashara yangu itanoga, nikienda na hii miungu supermarket yangu itainuka, nikienda na hii miungu kazi yangu itaendelea.
Washa kamote.
Ni Yehova amesema miungu zenyu ambayo imetengenezwa na dhahabu na fedha, usitupilie mbali, tupilia hiyo miungu. Dakika ya sasa ninatuma moto pale, ninatuma moto hapa nyumbani. Ukiwa kuna miungu umewekea mzee wako, uliambiwa uwekee mzee wako, ndio mzee wako washe pombe, ukaambiwa uwekee mzee wako ndio akupende. Nasema hiyo tu miungu na iongelesha leo, na kuongelesha leo, washa hiyo tu miungu. Umekuwa ukiharibu ndoa za watu, umekuwa ukiharibu hata watoto wako, umekuwa ukiharibu watoto wako, umekuwa ukiharibu wale wameoa kwako, umekuwa ukiharibu wale wameoa kwako. Nasema leo hiyo tu miungu ya uchawi na uganga, hiyo tu miungu ambayo umejiwekea, Biblia imesema uchukue na utupe. Anza kuchukua, wewe ndiye unajua mahali umeweka. Jifanye hata kiwa mzee yako hapo, jifanye umeingia hapo ndani, uende utoe hiyo tu miungu. Hiyo tu miungu itakumaliza, hiyo tu miungu itakuua, hiyo tu miungu inakataa Jehova kuitike, inafanya Jehova akose kukusikia, akose kusikia kilio yako. Toa hiyo tu miungu, hiyo tu miungu uliambiwa, ukiwa na hiyo tu miungu kanisa yako itaendelea. Nasema siku ya leo, hiyo roho ya vinyago, vinyago za uchawi, vinyago za uganga, vinyago za devil worship, anza kuziondoa, anza kuziondoa. Wengine ni vinyago ya wivu, ya chuki. Toa leo, toa leo. Mama na kuongelesha, mzee na kuongelesha siku ya leo, hata ikiwa kuna corona, sikubebeleshi na kuambia uchawi lazima iondoke, uganga lazima iondoke, devil worship lazima uashirie. Nasema leo lazima sauti ya Jehova iongee. Kuna sauti zimekuwa zikiongea ndani ya hiyo nyumba yako, kwa sababu kuna mtu alilete miungu yake, akaleta miungu yake, ndio wewe upende, ndio wewe ubarikiwe, ndio wewe uinuliwe. Nasema leo baraka yako haitatoka kwa hiyo vinyago, haitatoka kwa uchawi, haitatoka kwa uganga. Oh my God, zaidi ya yote wewe uliingia kwa devil worship, ndio utoe watu wenyu, ndio utoe familia yako. Ninakuambia leo, hata ikiwa unioni, hata ikiwa unafunga macho ndio usinione, masikio yako inasikia, masikio inasikia. Toka kwa devil worship, toka kwa devil worship, toka kwa devil worship, toka kwa hiyo uchawi.
Toka, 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 toka.
Katika jina la Yesu.
Nasema leo, hata ikiwa unioni, hata ikiwa unisikii, kuna kitu unasikia, kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inatembea, inaangamiza hiyo roho, inaangamiza hiyo pepo. Toa hiyo uganga, toa hapo nje, toa na usome, toa na usome, washiria sasa hiyo miungu ulikuwa umeshika ya dhahabu na fedha, ya dhahabu na fedha. Jehova amesema ukiwa unatembea kulia na kushoto, utasikia sauti inakuambia geuka, itakuambia geuka, itakuambia geuka, Kuna sauti, kuna sauti, My God, kuna sauti inaongea na wewe, inaongea na wewe, inakuambia badilika, geuka.
Geuka. Geuka. Geuka. Geuka. Geuka. Geuka.
My God, my God, mwalimu wako Jehova, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai,
Geuka. Geuka.
Yes.
Anasema leo, toa hiyo finyango.
Yes.
Toa hiyo finyango.
Toa.
Toa hiyo finyango.
Toa.
Anasema geuka leo.
Toa. Geuka.
Geuka leo.
Geuka.
Geuka leo.
Geuka.
Geuka leo.
Geuka.
Kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Robo shekeri
Oh, rikaya mababa baba baba shondori baba baba shanda.
Kuna sauti utasikia leo inakuambia geuka, kuna njia mbele yako.
Yeriko ya mazondo. Yes. Geuka. Geuka. Uokoke.
Kuna njia.
Fuata Yesu.
Kuna njia.
Yesu. Yesu ndiyo njia ya uzima wa milele.
Change.
Kwenda mbinguni.
Change.
Yes.
Soma ingine.
23.
Yes.
Mtakapopanda mbegu zenu. Mtakapopanda mbegu zenu, Mwenyezi Mungu atanyesha mvua kwa wakati wake, nazo zitakuwa na kuwapa mavuno mengi. Mifugo yenu nayo itapata malisho kwa wingi. Mafahali na punda wenu wa kulimia watapata malisho yaliyochambuliwa vizuri na kutiwa chumvi.
Amen. Haleluya. Nasema siku ya leo, Biblia imesema tutakapopanda tutavuna. Tutakapopanda tutavuna.
Yes. My God.
Biashara tulifunga, kazi tulifunga, njia zetu hakuna watu, hakuna kitu kinaendelea, lakini soon and very soon, aidha mwezi huu ama mwezi ujao, tutapanda
Shama. Lika. Yes. Aya.
Na tutavuna.
na tutavuna.
Amen.
Utapanda na utavuna.
Yes.
Ah.
Yes.
Hapa hakuna mbuzi. Nairobi hakuna ng'ombe.
Hakuna.
Nairobi hakuna punda.
Hakuna.
Nairobi hakuna, ni biashara.
Ni biashara. Ni biashara.
Naongelesha hiyo biashara yako.
Yeah.
Hata ikiwa umekula tu pesa yote kwa nyumba, hata ikiwa umekula pesa yako ya kazi,
Ya kuuza speaker.
Unaongeleshwa.
hata ikiwa umekula biashara ikaisha, kuna kuongeleshwa, inaongeleshwa leo.
Kama simati.
Ninaongelesha hiyo biashara yako.
Yes.
Wakati tutakapo fungua biashara zetu, tutapanda na tutavuna,
Yes. Na tutavuna.
Ah.
tutapanda
Na
Yes.
na tutavuna.
tutavuna.
Yes.
Biblia inasema nitawaletea mvua wakati ufaao. Na mimi ninasema leo, Mungu anaenda kumaliza korona wakati ufaao.
Leo. Amen.
Yes.
Amen.
Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio.
Appointed time.
Appointed time.
Si wakati wetu,
Appointed time.
Yes.
si wakati wa kanisa, si wakati wa viongozi, wakati wa Mungu ambao unafaa,
Hapana. Hapana.
Appointed time.
Wakati wa mwalimu.
wakati wa mwalimu utakapofika, mutapata na
Afuta safina kupaa juu.
Rudia hapo mchungaji.
Can you
Tutapata Rudia na mikrofoni yako, sitaki usome.
Na tutavuna.
Tutapata
Na tutavuna.
Tutapata
na tutavuna.
Na tutavuna.
na tutavuna.
Ng'ombe zenyu zitapata malisho
Ng'ombe zenu zitapata malisho
Zitapata malisho.
na zitapata maziwa,
Ishiare.
na zitapata
Na
Zitapata maziwa.
maziwa.
Mtabarikiwa
Nĩkarathimwo.
Tutabarikiwa na
na mtainuliwa,
Na tũkarathimwo.
mtainuliwa.
Na tũgakwo.
mtajengwa na mjengeke,
Mtajengwa na mjengeke.
Na tũgakĩka. Tũgakwo na twakĩke.
mtajengwa na mjengeke,
Na tujengeke. Na ujengeke.
Ah.
Tujengeke.
mtafuzwa,
Na tuvuzike.
Ah. Na tufunzike na kuinuliwa.
Na tuvuzike.
mtainuliwa na muinuke,
Na tuinuliwe.
Ah.
mtaponywa na muponyeke,
Na tuponyeke.
Na tuponyeke.
Ai. Tutasamehewa.
mtasamehewa na msameheke.
Na tusemeheke. Yes.
Ai.
Tusemeheke.
Tutaponywa na tuponyeke.
Ai.
Kabisa.
My kontarababu.
Hata tutainuliwa na tuinuke,
Tuinuke.
Na tuinuke.
Ah.
Tutarogorwo na turogoke.
tutarogorwa na turogoke,
Rogoke.
Yeah.
Rogoke.
Tutafunguliwa na tufungulike,
Na tufunguke.
Na tufungulike.
Ah. Tutaoa.
Tutahubiri oh.
Ate mtaolewa na muoleke.
Pastor na muoleke.
Na uoleke.
Tutahubiri na injili ifike.
Hey. Ate mtafanya nini?
Tutahubiri.
Ahubiri Injili.
Watu waokoke.
Na watu wabadilike.
Na watu waokoke.
Wabadilike.
Na wabadilike. Mtasikia sauti. Yes. Na mtabadilika.
Yes.
Mtasikia sauti.
Yes.
Na mtageuka.
Yes.
Utasikia sauti.
Yes.
Na utageuka.
Geuka.
Hiyo ingine inasema nini?
Inasema hivi.
Yes.
Inasema ya kwamba 25.
Yes.
Wakati utakapofika ambapo maadui watauawa na Turuke hapo.
Ruka hiyo ingine.
Twende 29. Lakini nyinyi watu wa Yerusalemu,
Lakini nyinyi watu wa Kenya,
mtaimba kwa furaha
mtaimba kwa furaha
kama mfanyavyo wakati wa mkesha wa sikukuu.
Maekota shekeri baba mazai. Hebu rudia tena na usome yote tumalize, tuende hiyo ingine.
Taiba.
29.
29.
Lakini nyinyi watu wa Nairobi na Kenya,
Lakini nyinyi watu wa Kenya na Amerika na USA na Italy na China na kwingine wanasema namna gani?
mtaimba kwa furaha kama mfanyavyo wakati wa mkesha wa sikukuu.
Oh my God.
Mtajaa furaha kama watu wanaotembea kwa mdundo wa mziki wa filimbi kwenda milimani kwa Mwenyezi Mungu mwamba.
Kikia dadi. Siku ile tunakuwa tukirudi kanisani, mlimani ya Mungu. Hebu soma hapo, nimesema.
Tathoma hau. Tathoma hau.
Siku ya kama tutafurahi kama siku ya kesha. Najua kesha hakuna mtu anabaki kwa nyumba.
Hapana.
Tunatokaga nyumba tukienda makanisani.
Yes.
Kwenda kumtukuza Bwana.
Yes.
Kwenda kumuinua Bwana.
Ona arĩa
Siku hiyo tunachukua nafasi ya kumtukuza, kumuinua, kumwabudu, kumtaka roko tima kate ke roko tima kiuka roko tika zeke.
Eni. Yes. Ona arĩa morire. Ona arĩa morire.
Lakini nyinyi watu wa Yerusalemu
Na nyinyi watu wa Kenya
mtaimba kwa furaha
tutaimba kwa furaha kama mfanyavyo
kama mfanyavyo wakati wa mkesha wa sikukuu.
Kama mkesha wa sikukuu tutajaa furaha
Mtajaa furaha kama watu wanaotembea
kama watu wanatembea
kwa mdundo wa muziki.
kwa mdundo wa muziki, tukisemaje? Oh, tutamuinua Bwana, tutaimba
Kweli. Oh yes. Yes.
Tutaimba nyimbo za kumtukuza Bwana. Wachungaji ninawaambia, hatutakufa, tunarudi katika nyumba la Bwana.
Yes.
Amen.
Tunarudi makanisani, tutaenda kumsifu Bwana,
Yes.
Yes.
tutaenda kumtukuza Bwana.
Yes.
Siku inakuja, watu wa Kenya, watu wa Italy, watu wa UK, watu wa USA, watu wa Korea, watu huko kwenyu, Jehova anasema tutamtukuza Bwana kama wakati wa sikukuu, siku ya mkesha, tutamsifu Bwana katika mlima wake, tutamuinua Bwana, tutamsifu Bwana.
Yes. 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 Yes.
Mchungaji, usijali, Mungu anakuja, Jehova anakuja.
Yes. Yes.
Hata walitoroka kanisa, najua utarudi kumsifu Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Hata wewe hauendagi kanisa, tutaenda kwa mkesha tukimsifu Bwana, tukimuinua Bwana, tukimwambia Jehova, umetenda, umetenda,
Yes.
Hallelujah.
umetenda.
Yes.
Umetenda.
Twende Yeremia 33. Jeremiah 33.
Jeremiah 33
Hiyo ndio ya mwisho tutasoma kitabu.
Yes.
kuanzia verse 6. Hata hivyo mimi nitauponya
Hata hivyo mimi nitaiponya mji huu wa Kenya
mji huu na kuwapa watu wake afya.
na kupatia watu wake afya.
Watu wake afya.
Nitawajalia ustawi mwingi
Nitawajalia ustawi mwingi na usalama.
na usalama. Nitawastawisha tena watu wa Yuda
Nitawasawisha tena watu wa Yuda na watu wa Kenya, Afrika na ng'ambo.
na watu wa Israeli. Nitawaimarisha kama walivyokuwa hapo awali.
Nitawaimarisha kama vile walikuwa pale mbeleni kabla korona ikuje.
Nitawatakasa dhambi zao zote.
Nitawatakasa dhambi zao zote.
8. Na kuwasamehe uovu wao.
Na kuwasemea uovu wao wote.
Uovu wao.
Na uasi walionitendea.
Na uasi waliomtendea Mungu wetu, mwalimu wetu.
Hau muno, hau muno.
Nao mji huu
Nao mji huu
utakuwa sababu ya furaha
Yes.
utakuwa sababu ya furaha
Sababu ya
kwangu, mji wa sifa na fahari,
kwangu, mji wa sifa
fahari.
na fahari mbele ya mataifa yote duniani yote,
mbele ya mataifa yote duniani, ambaye atasikia
Yes.
ambao watasikia kile Mungu anafanyia Kenya, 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 mwezi hii, mwezi hii, mwezi hii, mwezi wa 5 Mungu afanye turudi kazi.
juu mema ambayo atayafanyia yote inayowafanyia. Mataifa yataogopa na kutetemka kwa sababu ya mema
Mataifa yataogopa na kutetemeka juu ya mema na fanaka
na fanaka nitakazoziletea.
nitakapowaletea watu wangu wa Kenya.
Yes.
Mwenyezi Mungu asema, katika mji huu ambao mnasema umekuwa ukiwa bila watu,
Mwenyezi Mungu asema, katika mji wa Nairobi, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Eldoret, wa Mombasa, unaonekana kama hauna watu,
Yes.
hauna wanyama.
hawana wanyama, hawana magari, magari ni magari, ni magari, ni magari, ni basi, gari yako.
Ni magari. Zimeenda.
Naam, katika miji ya Yuda
Naam. Katika mji wa Nairobi
na katika barabara za Yerusalemu
na katika barabara zote zote, barabara zote ya kuelekea Nakuru, ya kuelekea Nyeri, ya kuelekea Mombasa, ya kuelekea kwenyu,
Saro
ya kuelekea Mushweri,
ya kuelekea Mochweri na Situota na Matanya,
ambazo ni tupu, bila watu wala wanyama,
ambayo ni tupu, bila watu wala wanyama.
humo kutasikika tena
Huko kutasikika tena
sauti za vicheko,
sauti ya vicheko, sauti ya furaha,
sauti za furaha, sauti za harusi.
sauti ya harusi. Hebu rudia hapo.
Tukitoka Shiga, tukienda Shiga.
Kutasikika tena
Kutasikika sauti za furaha, sauti za harusi na za furaha, sauti
sauti
Tukielekea Shiga.
za waimbaji,
Yes.
waimbaji
Yes.
wakati wakileta dhabihu za shukrani,
Yes.
wakileta nini? Wakileta nini?
dhabihu kwa kanisa ya Mungu
Wapi?
Mlimani
katika nyumba ya Mwenyezi Mungu,
Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu,
ya Mwenyezi Mungu.
wakiimba, mshukuruni Mwenyezi Mungu
wakiimba mshukuruni Bwana.
Ni
Bwana
Fadhili zake ni za milele.
Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Shukuruni Bwana. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana. Kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake.
Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba dada yako, ndugu yako, hakuna kukufa.
Umae.
Hatutakufa siku ya leo, kwa maana Biblia imesema ya kwamba hata hivyo Bwana atasikia kilio yetu.
Amen. Rekayama. Heke. Ndio.
Hata hivyo Bwana atasikia machozi yako.
Yes.
Bwana amesema atatuhurumia na ataponya mji wetu.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kukuambia Jehova siku ya leo anakuja kuponya Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Jehova anakuja kuponya Afrika.
Yes.
Jehova anakuja kuponya Amerika.
Yes.
Jehova anakuja kuponya.
Kuna Mungu mbinguni amenena na sisi katika jina la Yesu, na ametuambia leo ya kwamba hatutakufa. Hakuna kifo, hakuna kifo. Bwana amesema nitasamehea watu wangu na kuwasamehea dhambi zote na makosa yote walionifanyia. Nakuambia leo, Jehova ukimrudia atakurudia, ukimrudia atakurudia, atakusamehea dhambi zote, makosa yote, atakutakasa na atakuosha. Biblia imesema nitawasamehea na nitawatakasa dhambi zote na makosa yote walionitendea. Nasema leo Jehova amesema ya kwamba nitaponya watu wangu na watu wote wa dunia watasikia habari ambaye nimeshafanyia watu wangu wa Kenya. Kuna sauti inaongea juu ya maisha yako, nanena na wewe, nanena na wewe. Jehova siku ya leo amesema mataifa yatasikia habari ambaye nitafanyia watu wangu, hata ikiwa hakuna watu, hakuna watu, haijalishi kutafukwa wiki mbili ama tatu kwa ajili ya Kenya. Nasema leo siku inakuja, siku inakuja, siku inakuja, barabara zetu hazina watu, hazitakuwa na watu, lakini leo ninasema soon, very soon tutaenda kurudi kwenye barabara hazina wanyama, hazina watu, hazina magari, hazina matatu, hazina baiskeli, hazina pikipiki, hazina watu, hakuna watu wanaenda kanisani, hakuna watu wanaenda madukani, hakuna watu wanaenda ng'ambo. Nasema leo Jehova amesema watu wangu, hata hivyo watu wangu nitawasamea, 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 nitawasamea makosa yao na dhambi zao, nitawaondolea, nitawaondolea. Nasema leo kuna kutakaswa, kuna kutakaswa, kuna kuoshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea na wewe, naongea na wewe, haujaokoka. Kuna sauti inaongea leo, inaongea na wewe. Kuna sauti inakuongelesha, inasema nitakusemea dhambi zako na nitakuosha na kukutakasa na robo saya. Jehova anasema nitaponya mji huu, nitaponya, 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 nitaponya. My God, Jehova anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya TB, anaponya korona. Mji huu Jehova anahurumia, Jehova anahurumia mji wa Kenya. Jehova anatuhurumia. Jehova, my God, Rabosheke Sandori Makita. Jehova amesema leo barabara zenu hazikuwa na watu, tutaona watu wakishangilia na vifijo na nderemo wakirukaruka. Nasema soon and very soon tutarudi, tutarudi kwa barabara zetu, tutarudi barabara ya Kisumu, barabara ya Eldoret, barabara ya Mombasa, barabara ya Nanyuki, barabara ya Meru, barabara, tutaonekana tukirukaruka, tutaonekana tukichezea huyu Mungu wetu, tutaimba wimbo mpya, tutarukaruka, tutacheza. My God, my God, tutacheza, Wimbo mpya, tukisema tumemuona, tumemuona, tumemuona Jehova, my Father, have your way, have your way. Shuka, shuka Baba, shuka, shuka, shuka. Jehova amesema tutakuwa kwa barabara zetu na sadaka na fungu la kumi tukipeleka makanisani. Jehova akitutoa hapa, Jehova akitutoa hapa, Jehova wataruka. Jehova, my God, tutachukua sadaka zetu na matoleo yetu tutapeleka kwa nyumba la Mungu. Jehova amesema tutachukua sadaka zetu na matoleo yetu tutapeleka katika mlima wa Jehova. Hiyo ni thibitisho, hiyo ni thibitisho ya kwamba hatutakufa, tunakufa, tukiwa hatukufi, tutaenda kwa nyumba la Bwana, tutarudi toshosho poruka. My God, tutarudi kwa nyumba ya Jehova tukishukuru, tukiinua Jehova, tukisema ametenda, ameinua, ameponya. My God, hata viongozi watatoa sadaka zao, hata watumishi watatoa kanisa. My God, barabara za Nairobi kutaonekana watu wakisifu, wakiinua. My God, mataifa watastuka, watastaajabu wakisema tutaenda kumuona Mungu wao, tutaenda kumuona Mungu wa Kenya. Ametenda, ametenda. My Father, Jehovah, shuka leo, shuka leo. My God, my Sako, Shekerebo, Rema Sheke, Meka Robo, Shenderi Makuta. Jehova anatembea, anaponya, anainua, anakomboa, anafunua. Sikia Baba, thank you Kuta, Seterimeta, thank you Lord, anatupenda Jehova, anatupenda, ametuhakikishia ya kwamba tutaonekana kwenye barabara. Oi, Jehova ametulibia kere baba. My God, watu wa Kenya hatukufi, hatukufi. Mungu amesema tutaonekana kwenye barabara. My God, ikiwa ulikuwa unaona kifo, jua leo Jehova amekuhakikishia na amenihakikishia. My God, tutarudi tena, tutarudi tena kwa barabara, kwa barabara. Kazi zetu zitabarikiwa, ndoa zetu Jehova ametuahidi, hata wale hawajafanya harusi watafanya. Oh, my God, my God, my God, my God. Jehova, kuna watu walikuwa wamefanya, wameenda uthoni, wameenda uthoni, wakafanya pre-wedding, lakini harusi ikasimama. Oi, hamukufi, mutafanya harusi. Kuna watu waliulizana, wengine wanauliza boyfriend wangu ama girlfriend wangu atakufa na corona. Nimekuhakikishia harusi inakuja, harusi inakuja. Jehova ametangaza, ametangaza. Jehova, my God, my God, not my power, not my might, my God, sikarobo. Jehova, tutatokea. Oi, mwalimu wetu ametufunza na Tukimaliza kufushwa, tutatokea kwa barabara.
Yes. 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 Yes.
Amesema ametuhurumia.
Yes. Yes.
Amesema atatuhifadhi.
Yes. Yes.
Amesema atatuponya.
Yes. Yes.
Amesema atatuinua.
Yes. Yes.
Amesema atatukomboa.
Yes. Yes.
Amesema amesema harusi zitaonekana.
Yes. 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 Yes.
Tutakuwa na sadaka tukipeleka katika nyumba ya Bwana.
Yes. Yes.
My God, my God, Nani yako hapo?
My God. My God. Yes.
Ainue Jehova.
Ah.
Nani yako hapo?
Jesus.
Atukuze Bwana.
Yes.
Kuna kitu katika mambo katika hali ya Jehova,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Jehova anatenda jambo katika hali ya kiroho.
Yes. Yes. Yes.
Oh, kuna mambo inatendeka.
Yes. Yes.
Kuna watu wanapona.
Yes.
Kuna watu wanabarikiwa.
Yes.
Kuna watu wanainuliwa.
Yes.
Kuna watu wanafunguliwa.
Yes.
My God.
Yes.
My God.
My God.
Jehova.
Yes.
Hairobosai.
Oh my.
Shekerebaboria.
Yes.
Shikarabo.
Yes.
Shandaribaboria.
Yes.
Robozeke.
Yes.
My God.
My God.
Jehovah.
Yes.
Shikia Baba.
Yes.
Santo Yabo.
Yes.
Sekerideta.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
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 My Father.
Yes.
Sikamosaya.
Yes.
Shuka Baba.
Yes.
Saekita.
Yes.
Yes.
Thank you, Lord.
Yes.
Thank you.
Thank you, Father.
Yes.
Thank you.
Uko hapa nyumbani na hujaokoka, ningependa urudie nyumba yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba siku ya leo unisemee dhambi zangu na makosa yangu, niondoe kwa kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Mimi ni mwenye dhambi. Naomba siku ya leo nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Niondoe kwa kitabu cha mauti. Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka siku ya leo nimetupilia miungu yote ya Baali, nitatupilia vinyago zote za Baali.
Kutoka siku ya leo nimetupilia miungu yote ya Baali. Nitatupilia vinyago zote za Baali.
Biblia imesema tutazitupa na tuseme potelea mbali.
Yes. Amen.
Sema yote, potelea mbali.
Potelea mbali.
Sema ushawi, potelea mbali.
Potelea mbali.
Sema uganga, Sema mapepo,
Potelea mbali. Potelea mbali.
Sema wivu, Sema kiburi,
Potelea mbali. Potelea mbali.
Yote Biblia imesema tutazitupilia mbali vinyago zote na kusema potelea mbali.
Ipotelee mbali. Yes. Mbali.
Baba wetu wa mbinguni, naombea mtazamaji wangu, msikilizaji wangu mahali popote alipo nyumbani.
Yes.
Amekiri na kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana siku ya leo.
Yes.
Naomba ukamsemee dhambi zote, makosa yote Jehova.
Yes.
Muondoe kwenye kitabu cha mauti.
Yes.
Umwandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yes.
Naomba kuanzia siku ya leo ukaanze mwanzo mpya ndani ya maisha yake.
Yes.
Washa Baba ukamuinue na ukambariki na ukamtende mema.
Yes.
Neema yako na upendo wako ukae juu ya maisha yake.
Yes.
Unapotusemea Baba ukamsemehe.
Yes.
Unapo Bwana kumtakasa Baba ukamtakase.
Yes.
Tunapoenda kurudi kwa barabara tukarudi pamoja na yeye. Baba wabariki na watende mema.
Yes.
Neema yako na upendo wako ukae kwa kila mmoja.
Yes.
Katika jina la Kristo tumeomba na tumeamini. Wewe ambaye uko hapo nyumbani na umeokoka, hata sijasema kanisa yetu ni gani, enda utafute kanisa yote uende.
Amen.
Ukisikia kuna kanisa iko karibu na wewe, ni PCA, ni Catholic, ni Full Gospel, ni Independent, ni Deliverance, ni Redeemed, kanisa yote ya CPK ya gani, enda ushiriki hapo na Mungu atakubariki.
Oh yes.
Mahali uko hapo karibu na kwenyu kuna kanisa hapo, enda ushiriki hapo, na ukienda uambie uliokoka wakati wa corona. Mungu awabariki, Mungu wainue na Mungu awatendee. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Mbarikiwe. Na saa hii tunawaletea unabii wa 31st. Unabii wa 31st. Na nikimaliza, tafadhali mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, nilisikia aibu kuona watumishi wa Mungu wakiletwa kwa runinga kwa sababu ya kwenda kuitisha sadaka kwa manyumba. Please, please. Usikojee mchungaji wako aende kwa nyumba kwa nyumba akiomba sadaka. Chukua simu yako tafadhali. Najua ulikuwa umejiwekea kakitu. Mtumie 50, 20, 30, 50. Hata ukisikia ni 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000, vile Mungu atakusaidia. Hata ukisikia ni 100,000, mtumie tafadhali. Amekuwa msaada wako kwa miaka mingi.
Amekuwa kila wakati anajikosa kwa ajili yako, amekuwa akifunga kwa ajili yako, amekuwa kila siku anakuombea. Please, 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 mkumbuke mahali yako. Wewe ndio unajua, ikiwa ni father, ikiwa ni wa kanisa ile unashiriki, chukua simu yako tu, mtumie kitu na Mungu atakubariki. Ni aibu, mimi naomba sababu pengine Mungu amenileta hapa sababu ya huyo pastor, pengine asifika hapa. Please, mtumie kitu apate kitu ya kukula, asiende kuomba kwa nyumba. Ni aibu. Hata sasa tuseme kwa ukweli, serikali iseme kufungwe wiki 2 ama wiki 3 ndio ugonjwa ifike mwisho. Hiyo wiki 2 3 mchungaji wako atakula nini? Na hajafuga. Sasa Yesu kufuga, akifuga ugonjwa ikuja si ataisha. Please mtumie kitu na Mungu atakubariki. Thank you. God bless you.
Amen, amen, amen. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, haya, haya. Leo ilikuwa ni fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Najua tumebarikiwa, Mungu amebariki watu. Tumesikia kuna kubadilika, kuna kungojea Mungu, tunaenda kuimba nyimbo za furaha tukirudi katika mlima wa Bwana. Kuna kufanya harusi. Pastor Mathenge amesikia hapo akafurahi. Kwanza wakati amesikia ya kwamba fiansi wake hawezi kufa na hii ugonjwa ya corona akafurahi.
Ai.
Kwa hivyo najua ya kwamba hata wewe hautakufa. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, anakuwaza mema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nataka tu niongee maneno mawili au matatu kwa sababu leo niko na vazi mzuri na nataka niongee. Tafadhali. Kwanza nikisalimu wachungaji wote, Archbishop, bishops, pastors, apostles, walimu wa injili, fathers, wote Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na Mungu awainue mahali pote mlipo. Tunawapenda na Mungu anawapenda. Number 2, nataka tu kusalimia hii nafasi, nichukue kusalimia washirika wangu wote. Kwanza nisalimie wachungaji wote wa branch zote, branch zote za Kenya, wale ambao tumekuwa tukifanya kazi nao. Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu awainue sana.
Amen. Amen.
Ningetaka nishukuru washirika wangu kwanza wa hapa headquarter. Mungu awabariki sana. Mmekuwa watu wa faida kubwa sana kwangu. Nataka kusema tumekuwa na nyinyi wakati wote. Na hata sasa tunawaombea. Hakuna siku tutawaacha, hakuna siku tutawasahau. Na najua kwamba mnajua ninasema ukweli. Hata wachungaji ndio mnaona hapa tunakuja kuwahubiria. Tunakosa nafasi ingine bali tu tukuje tuwahubirie. Mnajua ya kwamba hakuna siku hata moja tumechelewa kwa kanisa. Hakuna siku hata moja mmetukosa kwa kanisa. Hakuna siku hata moja tumesahau kukuja asubuhi. Tunaombe hata leo hatujasahau na nyinyi. Mmekuwa watu wa baraka kwetu. Mmefanya tufike mahali tumefika kupitia kwenyu. Mungu amewasaidia. Mungu awabariki sana. Kazi mzuri mmefanya, hatuwezi tukasahau. Mko nafasi katika mioyo yetu. Tunaombea sana, tunawakumbuka sana. Hakuna siku tunakosa kuombea. Mko katika roho zetu. Tunasema Mungu awabariki sana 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 sana.
Amen.
Mimi najua ya kwamba tumewakosa, tumewamiss kwa sababu Jumanne, Jumatano tunakuwa na nyinyi. Sasa nikiwahudumia sasa nimekosa watu wa kuongea na wao. Mnajua hakuna siku nimesema mimi ni mgonjwa, hakuna siku nimesema mimi siwezi ongea. Tumekuwa tukiongea na nyinyi. Tunawapenda sana. Mnajua mko katika mioyo yetu. Hatujawahi choka usiku na mchana. Siku ya Jumapili tumekuwa na nyinyi na Mungu awabariki sana sana. Mahali mlipo, haki ninawapenda sana. Nakosa maneno ya kuongea, lakini najua siku itafika tutakuwa pamoja na nyinyi. Unajua mimi, nyinyi mnaniona kwa TV, lakini mimi nawamisi sana. Nawamisi sana. Nyinyi ni watoto wangu, ninawapenda. Wale hawana wazazi, sijawahi chagua tajiri maskini, nyote nakuwaga nimeweka kwa kifua yangu. Una hauna mzazi, wewe uko na mzazi, ninakupenda sana. Ninakuombea. Tumekuwa tukiombea na wachungaji wenzangu, tunaombea kila wakati, tunaambia Mungu awakumbuke, na najua hakuna hata mmoja atakaye kufa katika hii ugonjwa ya corona.
Amen.
Mungu katika mioyo yetu, shosho wetu, niliwaambia hapa ya kwamba hakuna shosho atakufa. Mungu amewashika na mikono yake. Tutapitishwa mpaka hii mafuriko hii ya corona iishe, na tutarudi kwa nyumba la Mungu kama vile mtumishi amehubiri ya kwamba tukishangilia na tukisema haleluya na amina. God bless you. Hiyo siwezi kosa kusema kwa sababu kama sio nyinyi sijui nitasema nini. Naambia Mungu awabariki sana na Mungu apokee sifa na apokee shukrani zote.
Amen.
Utukufu wa Mungu wote usidi kuonekana. Mnajua nikimekuwa nikiwaambia tuombe. Januari tukaambia tuombe, mwezi wa pili tukaambia tuombe, na wengine hawakuomba, lakini najua kwamba ile maombi tumeomba itakuwa stoko kwetu. Kwa hivyo wakati hata kama tunafunga tuendelee kukula na Mungu atatubariki sana. Tunawapenda, tunawapenda.
Hata wakajuzi nilitumia watu message, wengine wamerudisha, nimefurahi sana.
Ndio.
Wewe hukurudisha, ninangojea message yako. Kwa sababu wewe uliona yangu na mimi nataka kuona yako, na Mungu atakubariki sana.
Kweli.
Tunawapenda, Mungu katika mioyo yetu, na Mungu awabariki sana. Na hata apostle amesema, na mimi sisemi leo hata mnitumie, lakini mkituma ni mzuri.
Ndio.
Tumieni wachungaji, au ni baba zenyu za kiroho. Mtoto anakumbukaga baba yake wakati baba yake amefika mahali hawezi akaenda kutafuta. Kumbukeni ya wachungaji, kumbukeni father wenyu, kumbukeni bishop wenyu,
Ni kweli, hata wakumbuke sisi, wakumbuke sisi.
kumbukeni apostolo. Hata apostolo amesema akumbuke Pastor Madheke yako hapa, Teacher Agnes yako pale, Pastor Kechoi yako pale, Pastor Murithi yako pale, Pastor Raphael, wanawakumbuka.
Yes.
Mnajua hawa watu wameombea, wanawekelea mikono usiku na mchana. Mungu amewafanyia. Na mimi naombea mpaka wale wanafanyaga kazi Gikomba ni watu wetu, Marigiti, Nyamakima, Stage Market, wale wanafanya huko upande wa Githurai, wale wanafanya huko Kawangware, wale wanafanya Kangemi, wale wanafanya kule Central Park, wale wanafanya kila mahali unafanya, tunakupenda, tunaombea hiyo kazi yako haitaisha. Mungu atakuja kuinua tena. Wale wote wanafanya kazi ya matatu, boda boda, najua sasa hii hazina kazi, lakini Mungu anakuja kurudisha kazi. Tunaombea, tunawafikiria sana. Msione ya kwamba tumekaa hivyo tukikula tukikunywa, tunawakumbuka usiku na mchana. Wakati mwingine tunalia tukiwakosa.
Ndio.
Leo niko na roho gumu, leo machozi yangu haiwezi toka, lakini tumekuwa tukiwalilia, tunawakumbuka sana. Wale wako ng'ambo, kwa sababu sasa kuna watu wako UK, kuna watu wako America, kuna watu wako Germany, kuna watu wako France, kuna watu wako Dubai, kuna watu wako Turkey, wengine wako China. Nyinyi wote tumeombea, maelfu ya watu tumeombea wakaenda ngambo. Mahali mlipo siku hizi najua mnatusikiliza kupitia mitandao. Mungu awabariki sana.
Ndio.
Mungu awatende mema. Kumbukeni ya kwamba hata huko tunaombea, na mkumbuke nchi yetu inawakumbuka sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Singekosa kuongea hayo ni kwa sababu hii ni nafasi mzuri nimepewa nikaweza kuongea hata huko nyumbani. Kwanza nakumbuka shosho wote, shosho wote. Hebu kwanza niseme shosho wote.
Ndio.
Shosho wote wale ambaye tunakuwa nao hapo kanisani, tunawapeaga chakula every Sunday, Jumanne, Jumatano tutakuwa na nyinyi. Wale wengine wametuzaa wako nyumbani, shosho yetu wa Nanyuki, wote Mungu awakumbuke na atawapatia miaka mingi. Ngai nĩekũmũhe miaka mingi.
Mungu anapatia miaka mingi.
Shosho na tuguka, Ngai nĩekũmũikaria, nĩekũmũtũria.
Atawapatia miaka mingi.
Na njokere atĩrĩrĩ, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ akũrũ, atumia akũrũ, mũririkane mwarĩ nda cia mami wanyu, Ngai akĩmũkua ũnini wanyu, Ngai akĩmũkua ona ũkũrũ-inĩ wanyu, Ngai nĩegwĩka o ũguo ekire.
Maneno limesema, nyinyi wa mama wazee mkumbuke mlikuwa katika tumbo za mama zenu, Mungu akawabeba katika udogo wenu, Mungu akawabeba hata uzee wenu, Mungu atafanya hivyo.
Koguo Ngai amũtũrie na amũhe kĩĩrĩgĩrĩro na amũrathime mũno.
Mungu awabariki na Mungu awadumishe, awabariki sana.
Sasa tunataka kuingia kwa maombi, lakini kabla tujaingia kwa maombi nitapatia watu waimbaji waimbe wimbo moja. Wakimaliza kuimba moja tutaombea watu, then tukiomba, sorry,
Tuweke unabii kwanza
tutaleta unabii kwa hata saa hii najua unabii inatayarishwa. Hawa kiiba unabii inatayarishwa, ile unabii Mungu alikuwa ameongea Januari itawekwa, then tukimaliza tutaomba. Ikimaliza hiyo unabii tutaomba, then tutasomewa message zote, then tutaomba maombi. Na tena leo nasikia mpaka DJ, nyimbo za DJ ziko. Leo hatutoki hapa mapema. Leo tutatoka hapa jioni. Hapa kweli hapa mmetengeneza watu wa mwangaza, nyinyi wagufu. Sijaona watu wagufu kama nyinyi. Mnawaza mawazo mazuri, mnafikiria watu mawazo mazuri wakiwa nyumbani. Nimeona juzi mmelete mpaka wa Masai wamehubiri hapa. Nashukuru Mungu.
sana sana.
Mungu awabariki sana. Kesho kwanza nimesikia, nimeibiwa siri ya kwamba kuna wengine wachungaji kutoka Kisii, wa Kisii wenyewe na watu wa kutoka Western wanaongea Kiluhya watakuja hapa.
Ndio.
Mungu awabariki. Hii ni upendo wa ajabu. Kweli Mungu alikuwa na mpango na nyinyi. Huyo alikuwa na hii maono, hiyo maono idumu na Mungu akubariki sana.
Amen.
May God bless you. Hebu tuimbe wimbo moja ndio tuweze kuleta unabii na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Thank you very much. Hebu niseme jambo moja kabla nibariki. Najua hii TV kuna watu wamegharimia. Kuna watu wamegharimia hii TV. Kuna watu wametoa pesa zao. Usione ikihubiriwa hivyo. Kuna watu wanalipa, kuna watu wa kampuni za maji, kuna kampuni ya shule, kuna watu wenyewe hata wanalipa, wanatoa pesa zao ndio tuweze kuhubiri. Mungu akubariki. Kama umetoa 100 yako, 500, ndio sisi tukuje tusimame hapa na wengine wasimame hapa.
Ndio. Mungu awabariki.
Mungu asifanye hiyo mfuko ikose pesa.
Ndio.
Na kupitia hiyo injili inaendelea. Maybe Mungu alipanga kwa sababu ya wakati kama huu ndio injili iendelee. Wewe umetoa na wewe unafanya hiyo kazi mzuri, isisahulike hata biguni. Kuna malipo biguni. Hata tukikosa hapa biguni kuna malipo, kuna uzima wa milele huko. Tutatembea katika barabara huko ni dhahabu.
May God bless you. Thank you very much. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mtakatifu wa takatifu.
Oh yes. Ndio Baba.
Nainua jina lako, natukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu.
Ndio Baba. Oh Jesus.
Unapenda watoto wako, unapenda nchi ya Kenya.
Thank you Lord.
Baba, ahadi zako ni za milele na milele.
Oh yes.
Wakati Baba mfalme, Baba ulikuwa unaongea juu ya manabii.
Ndio.
Watu wengi Bwana majeshi hawangeona ya kwamba mambo mengine itakuja itendeke.
Kweli.
Lakini leo Baba tunaiona na macho yetu.
Ndio.
Si kwa sababu haupendi Kenya Bwana.
Yes.
Baba tunajua ya kwamba inatendeka ili Bwana watu wako wajue kuna Mungu Kenya.
Yes.
Baba utaponya nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Baba utaponya nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Baba utaponya nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Baba utaponya kila mahali Jehova.
Ndio.
Mahali mabaya Baba imesemekana itatendeka.
Ndio.
Baba tunaikataa siku ya leo. Tunaomba ufalme wa majeshi ukanyosha mkono wako wa ajabu. Ikiwa kuna kafara zimetolewa Baba katika nchi ya Kenya ili mambo mabaya Baba itendeke, tunaitisha upako wako wa ajabu, tunaitisha malaika wako wa mbinguni, tunaitisha moto wako wa mbinguni Baba ukashuka kila kona Baba, maagano yote mabaya, mauchawi na mauganga tunaikemea sasa, tunailaani sasa. Maroho ya majini, maroho ya madevil worshiper, maroho ya kuzimu tunaikemea sasa. Maroho ya devil worshiper tunaikemea sasa. Laana zote, magonjwa zote, roho ya wizi, roho ya mabavu Baba tunaikataa. Mizozo ya wizi wa mifugo tumeisikia upande wa Narok, tumeisikia upande wa Pokot, roho ya wizi tumeikataa. Upande wa Laikipia Baba tumesikia ikiendelea, mipaka ya Laikipia na Isiolo tumesikia ikiendelea Baba tunaikataa leo hiyo roho chafu Baba tumeikataa, Baba tunaikataa. Tunaombea Kenya yetu, tunaomba mkono wako ukaunyosha wa kila mmoja, kwa kila familia, kwa kila nyumba Baba, malaika watembee sasa, tembea kila nyumba Baba, ponya watoto wako, kila ugonjwa iondoke, kila laana iondoke, kila pepo iondoke. Washiria nguvu zako, washiria moto wako, washiria moto sasa. Fire! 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 Baba wa mbinguni, washiria nguvu zako, nguvu za uponyaji. Tembea mahospitali, tembea Kenyatta, tembea mfalme wa majeshi, hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Nairobi, hospitali ya Mater, hospitali ya Mbagathi. Bwana tembea kila kona, kila hospitali Jehova, hospitali za Nyeri, hospitali za Kisumu, hospitali za Western, hospitali za Rift Valley, hospitali zote za Nyanza, hospitali zote za Coast, hospitali zote za Western, hospitali zote za Eastern. Baba tembea sasa, ponya wagonjwa wote, wale wako manyumbani, wale wamama wajawazito. Baba tunaombea wamama wajawazito, tunaombea sasa wale wamebeba mimba. Baba tunaombea wale wagonjwa. Baba tunaombea wale wako na magonjwa, high blood pressure, wako na asthma, wako na sukari, wako na kansa, wako na shida ya mgongo, shida ya miguu, shida ya kifua. Baba waponye sasa. Bwana wa majeshi, hatuwezi kusahau Bwana kuombea mahospitali zetu pamoja na madaktari pamoja na nurses wote wanafanya kazi gumu. Baba tunaombea, wape moyo safi, wape roho ya kustahimili, wape nguvu Jehova. Hata viongozi wetu Baba tunaombea, ninaombea rais wetu, ninaombea deputy wake. Baba tunaomba ile upendo wa mwanzo Baba ikaonekana, ile upendo ya mwanzo Baba ikarejea katika jina la Yesu. Tunaombea cabinet ministers, tunaombea viongozi wote, magavana wote, waheshimiwa wa MP, tunaombea ma MCA, tunaombea kila mmoja Baba ukamtembelea. Naombea kanisa Bwana, naombea mabishop wote, naombea mapasta wote, naombea maapostolo wote, naombea mareverend wote, naombea maofasia wote, naombea father wote, naombea kila mmoja mahali alipo Jehova, nyosha mkono wako. O Baba wa mbinguni, Horibashakarababu.
Na maaskari wote.
Baba, naleta wamama wazee mikononi mwako, naleta wazee mikononi mwako, naleta vijana mikononi mwako, naleta watoto mikononi mwako. Baba ukatembea, Baba ukaponya, Baba ukawaponya, Baba ukawaponya. Hii wingu ya magonjwa ikikuta wamama wazee, ikikuta wazee, Baba inapita na wao. Baba tumeikataa, usikubali pite na wazee wetu na wamama wetu. Tumekataa Baba, tumekataa, tumekataa. Baba simama na wao, Mungu simama na wao. Oh Jehova Jireh, simama na uzao ambao umezaliwa wakati huu. Baba ukaubadilisha, Baba ukawatenda mema, kwa sababu uko na uwezo. Tunaombea kila mmoja, tunaombea kila mmoja, tunaombea Jehova, hata Mwangaza TV na Mwangaza FM, Baba tunaombea hata watangazaji wale wote Jehova wametupatia Jehova hii platform Bwana ya kuhubiria, wale wametoa pesa zao, wale wanasimama na TV na hii radio Jehova, mahali walipo Baba uwabariki, Baba inua, Baba wainue, Baba uwaponye, Baba bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki ndoa zao, kwa sababu unaweza. Ninaombea kila mmoja ambaye anatutazama na anatusikiliza ya kwamba kuanzia leo maisha yao itakuwa ya kawaida. Utainua kizazi hiki, utainua familia zetu, utainua kila mmoja na utukufu wako utaonekana. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Ningetaka Pastor Mathenge akuje atuongoze kwa maombi, aombee wafanyabiashara wote, aombee wafanyabiashara ili Mungu akaweza kuwakumbuka mahali pote walipo, na Mungu atabariki sana. Karibu Pastor Mathenge.
Asante.
Welcome. Thank you.
Funga macho yako, wachungaji, tunyoshe mikono yetu mahali pale. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kukuinua na kukutukuza Bwana wa majeshi.
Yes.
Tunasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe.
Yes.
Baba, tunasema unaweza na hakuna jambo linalokushinda.
Yes.
Tumesikia neno lako la unabii ya kwamba uliongea na uliona mambo haya hata kabla ya anzie Jehova.
Yes. Yes.
Wewe uliyeona uko na jawabu na suluhisho.
Yes.
Na hata kupitia neno la siku ya leo umesema ya kwamba tutapanda na tutapata mavuno.
Yes. Yes.
Tunainua mabiashara ya kila Mkenya na wale wote walio zaidi ya Kenya.
Yes.
Tunainua mbele zako Bwana wa majeshi.
Yes.
Yeyote ambaye anafanya biashara zake hapa Kenya, wanafanya kazi ya mikono yao, tunainua mbele zako Jehova.
Yes.
Tunawapanda katika hilo neno la siku ya leo, tunawapanda katika neno la unabii. Tunaomba siku ya leo Bwana wa majeshi, unyoshe mkono wako wa ajabu juu ya kazi ya mikono ya Wakenya, juu ya kazi ya mikono ya kila mmoja, ya mtazamaji na msikilizaji, hiyo kazi ambayo anafanya, tunaitishia kibali siku ya leo. Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, hata kama kwa wakati huu Baba serikali inatuhimiza tufunge mabiashara, na ni vizuri kufanya hivyo, tunakuomba kwa wakati unaofaa Baba uinue mabiashara tena. Baba ulete urejesho. Baba leta urejesho. Kumbuka kazi watu wako wamesimama Jehova. Kumbuka gharama wamelipa. Kumbuka wamekutolea sadaka. Kumbuka wamekutolea fungu za kumi. Wamesimama na madhabahu zao, wamesimama na wachungaji wao, wameinua mikono kwa ajili ya taifa lao. Tunaomba Bwana wa majeshi kwa wakati unaofaa Baba rejesha mabiashara. Usikubali waaibike, usikubali waaibike. Bariki hiyo kazi yake, kumbuka kazi yake Bwana. Baba, hiyo kazi yake ni tegemeo ya familia, ni tegemeo ya watoto. Kupitia hiyo biashara pesa Baba ndio inapatikana. Kupitia hiyo biashara watoto wake wanasoma. Kupitia hiyo biashara Baba nyumba inalipwa. Kupitia hiyo biashara watu wengine wanasaidiwa. Baba kumbuka siku ya leo, kupitia hiyo biashara watoto yatima wanakumbukwa. Kupitia hiyo biashara wajane wanakumbukwa. Baba, hiyo biashara wachilia neema mpya, wachilia neema mpya Baba, uwabariki Baba, wapanguze machozi Baba, usikubali roho ya mharibifu ipate nafasi ndani yao. Roho yote chafu ya kuinukia mabiashara, mabiashara ya Kenya, mabiashara ya South Africa, mabiashara ya Afrika, mabiashara ya Amerika, ya South America, ya European countries, mabiashara ya Asia, mabiashara ya Australia. Baba, usikubali maharibifu watawale. Takasa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakase biashara, ilete kibali, ilete neema. Baba, wafunike na Baba wainue kutoka kaskazini kuenda kusini, kuenda mashariki na kuingia magharibi. Baba, mabiashara yote yapate neema yako. Umesema wingu hii itafika mwisho, hata kwa mabiashara Baba, hiyo wingu ya uhaba ifike mwisho. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
God bless you. Asante Bishop.
Amen. God bless you. Mungu akubariki mchungaji kwa sababu ya maombi. Nafikiri sasa tungepatia kwanza tusomewe SMS ambazo zimetumwa ili tukawa na nafasi mzuri tukiomba tujue maombi mengine tutarekesha wapi, kwa sababu kuna watu ambaye pengine wanapitia mengine hatujataja, na wakati tunasoma SMS tutakuwa tumejua tutarekesha maombi wapi, tutaombea na njia gani, na Mungu atatembelea na Mungu atatenda mema. Tunawapenda sana. Tuko hapa kwa sababu tunataka tuwaombee, na niliwaambia leo hatutoki hapa mapema. Hata DJ amejitayarisha, nyimbo zinapigwa zile za kuinua roho zetu mpaka roho zetu zipone, na Mungu atatubariki sana na Mungu atatuinua.
Mungu atatenda.
Na najua ya kwamba na kabla wakuje ningetaka Kibia wajasalimiana. Hebu Pastor Kibia kusalimiana tafadhali. Salimiana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Bishop na wachungaji wengine mmenipea. Nashukuru sana Mungu. Majina yangu ni Reverend Kibiego Arap Kangogo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao tumepewa, na najua wewe msikilizaji mahali uko na wewe mtazamaji, ninajua Mungu anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama vile neno limeshuka, usiwe na hofu, usibabaike na usitishatishwe. Neno limeshuka na limesema ya kwamba tutapanda na tutavuna. Hivyo ni kumaanisha tutarudi makazini, tutainuliwa na tutabarikiwa. Wakati ukifika ni kweli ya kwamba tutarudi kazini, tutarudi makanisani na biashara na nchi yetu itaweza kuinuka, kwa sababu neno la Mungu haliwezi likashuka na likakosa kutekeleza chochote ambacho kilikusudia. Kwa hivyo ninajua kwamba Mungu anaenda kutembea na anaenda kujidhihirisha ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Amen.
Asante.
Pastor Mathenge, salimia watu tafadhali. Wasalimie ndio tuweze kupatiana SMS.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali popote unatusikiza na kututazama, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ya leo, management yote ya Mwangaza TV na pia Bishop kwa kutualika mahali hapa. Kwa majina ni Reverend Elvis na nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Wewe ambaye uko mahali hapo, mimi kitu ambacho kama mchungaji kijana linanifurahisha na linanipendeza na kunitia moyo sana ni ya kwamba wakati mambo yote mengine kwa saizi yanakuwa na uhaba, kunakuwa na uhaba wa pesa, kunakuwa na uhaba wa kuenda kwa biashara na makazi, saizi ndipo neno la Mwenyezi Mungu na neema iko kwa wingi. Wakati mambo yote mengine yanafungika, wakati mambo yote mengine kunakuwa ni giza, lakini kunakuwa na wingi wa neno la Mungu, kunakuwa na wingi wa neema na kibali.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wako mpendwa mtazamaji, hata wewe uko kule diaspora, mahali popote unatusikiza, kimbilia huyu Mungu ambaye bishop anamguzia, ambaye apostle amehubiri, ambaye wachungaji wanakuja, wale wote wanakuja hapa kwa Mwangaza na wale ambao ni wa madhabahu yako. Sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu na utaenda mbali. Hakuna kitu kingine. Kuna mahali neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakolosai 3 ya kwamba mambo yote husambaratika, lakini kwake Yesu Kristo ndipo mambo yote huwa yanashikamana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ni wakati wako kukimbilia Bwana Yesu. Ikiwa haujawahi mkimbilia, mkimbilie sasa. Ikiwa haujawahi mtumainia na kumtegemea, jua wakati ni sasa. Na kama vile apostle amesaidiwa na Roho wa Mungu, usipofundishwa wakati huu wa corona, hatujui kama utakuwa na nafasi nyingine, hatujui. Kwa hivyo kwa hii nafasi ni vizuri kimbilia Mwenyezi Mungu na Mungu atakupeleka mbali. God bless you so much.
Amen.